Gituma mvuze nti guhera uyu mwanya abarozi bariko barakurikirana ibyo urimo byose.
Ndiyo sababu nasema kuanzia saa hii wachawi wanafuatilia mambo yako.
Ndabaciriye amatara n'amazi.
Nawakatia matala na maji, nawakatia matala na maji.
Ndabaciriye amatara n'amazi. Umurozi wese ku bana bawe, umurozi wose ari ku mugabo wawe, umurozi ariko arafata umugabo wawe, uyo mukecuru asugereje umugabo, ndamukatiye amazi n'amata, ndamuciriye connection.
Mchawi ambaye amefuatilia maisha, mchawi ambaye amekuja kwa maisha yako, mchawi ambaye alifuatilia, mzee ambaye inafuatilia, ninakatia maji na matala, nakata connection.
Abariko barakurikirana muvuma y'ubuzima bwa Bijumbura, abakikurabira mu ibase, abakikurabira mu mazi, ndabaciriye connection.
Wanaofuatilia maisha yako, wale ambao wanakuangalia beshen, wanakuangalia kwenye maji, ninakata mpango wa connection, wakutafuta wakose, wakukose, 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 wakukose.
Bagiye kukurondera bakubure, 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 bagiye kukurondera bakubure.
Yesu ashimwe. Ongorera mugenzi umubwire ngo ntuze gusamara na gatoya.
Ambie mwenzie taratibu, hebu usisubae.
Mubwire ngo uyu mwanya ni uwawe.
Mwambie muda huu ni wa kwako.
Naza kuza gusoza, abarwayi turaza kubasenda, afata umwanya wo gusengera abarwayi,
Akimaliza nitashika muda wa kuombea wagonjwa,
kandi ndizera ko biri buze kugenda neza.
naamini mambo yatakuwa sawa.
Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
turongeye turaguhaye icyubahiro nanone,
tunakuheshimu mara tena,
turaguhimbaje kuko uri Imana,
tunakutukuza maana ni Mungu,
turagushyize hejuru kubw'imbaraga zawe,
tunakuinua kwa nguvu zako,
tuguhaye icyubahiro kubw'ubushobozi bwawe Mana.
tunakuheshimu kwa nguvu zako.
Uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera.
Mungu, kila msema inapokea nuru ya milele.
Dufashe uyu mwanya wo kuguhesha icyubahiro.
Muda mzuri wa kutukuza.
Umugaragu wawe agiye guhonyora muri kino kibanza,
Mtumishi wako anasimama mahali hapa,
turagira ngo imbaraga zidasanzwe zimukoreremo,
nguvu za ajabu ziwe naye.
ukuboko gukomeye gukora ibitangaza ku buzima bwe.
Jina kwa jina la Yesu.
Ayo mashyi dukomye n'aya mu izina rya Yesu.
Haleluya, amen. Imana ishimwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Abantu mwicaye imbere rero
Watu ambao mko mbele, msinitelee uvivu.
nimundemere. Amen.
Amen.
Kandi ninabona ninumva ko mu mpwemu ntariko ndagufata neza, nca ndondera ikindi kibanza cy'inyuma ndakwicara.
Ewe, nikiona hatuendani kiroho, takutransfere.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndashaka mufashwe.
Nahitaji mpokee.
Kandi reka mbibutse abantu bamwe bari hano,
Nikumbushe watu,
si bose bazanywe n'ibibazo,
si wote wanakuja na magonjwa.
hariyo abaje gushima ko byaciyemo.
Kuna wale walikuja shukuru kwamba kimeeleweka.
Haleluya.
Amen.
Ndashaka ufashwe muri aya materaniro.
Nahitaji usaidiwe katika mkutano.
Umuntu atagiye gufashwa muri ubu butumwa ngiye kuvuga,
Mtu hatasaidiwa katika Injili,
uzaba ufise ikibazo gikomeye cyane.
utakuwa na tatizo kubwa.
Kandi burya uno munsi ntabwo niteze amena nyinshi.
Leo sijiangalie amina nyingi,
Ndagomba ko Imana ivugana n'imitima.
nahitaji Bwana aseme na mioyo.
Imana ibamera umugisha.
Amen.
Tugihagaze reka dusome ijambo ry'Imana.
Bado tuko wima, tunasoma neno la Mungu.
Ibyakozwe n'intumwa 12.
Matendo ya Mitume 14.
Ahantu hari Imana,
Hapa kuna Mungu mzima, ninasikia Mungu mzima.
ahantu hari Imana. Hari umuntu agiye gushinga intahe inyuma y'aya materaniro.
Kuna mtu anaenda shuhudia nyuma ya mkutano.
Hari umuntu Imana ikoreye igitangaza inyuma y'aya materaniro.
Kuna mtu Mungu anatendea muujiza.
Ndabona wandika agapapuro ngo baguhe gushinga intahe.
Kesho Jumapili naandika, nasema nashukuru Mungu.
Ndamubona uyu muntu ejo mu gatondo uzoba utanze agapapuro ko gushinga intahe ibyo Imana yakoze.
Na kwamba kesho utashuhudia.
Hari umuntu ndiko ndarondera hano ejo mu gatondo, ndabona mu bantu biruka ngaha kuri podium bwa mbere baje gushinga intahe, ndabona urimo wewe, urimo.
Kesho siku na madhabahu ukishuhudia.
Ndiko ndakubona hano muri aya materaniro.
Ninakuwa kwenye mkutano.
Umuntu umwe ejo mu gatondo aza gusaba mikrofone ko hari icyo Imana yakoze muri aya materaniro.
Kuna mtu kesho atashuhudia na kwamba maiki kushuhudia.
Umvise ijwi rimbwira ngo intambara zari zimyaze imyaka 5, imyaka 10, imyaka 3, ibyo umaze igihe uri kuragwana navyo, Imana irambwira ngo iraguhindurira intambara mu izina rya Yesu.
Kuna sauti inaniambia
Hari karande ya nyuma icitse muri aya materaniro y'itariki 40.
kuna ukoo wa mwisho katika
Abantu mutariko murafashwa,
Watu ambao hamtaki,
twagusengeye, taha,
tumekuombeni hapa, wewe nenda.
taha, witahire neza na neza. Numvise ijwi rimbwira
Nasikia sauti leo,
uyu munsi karande ya nyuma,
mama ya mwisho, ukoo wa mwisho,
karande ya nyuma, akagozi ka nyuma gacikiye muri aya materaniro.
kamba ya mwisho inakatikia kwenye mikutano.
Urinjiye mu byo utari wemerewe mu izina rya
Unakubaliwa vile ambao kukubaliwa,
uremerewe gukora ku mafaranga so na nyoko batigeze bakora.
unashika pesa babako na mamako,
Mbonye winjira mu byo so na nyoko batigeze
unaingia vile babako na mamako kuingia.
mbonye wubaka inzu muri iki gisagara cya Bujumbura.
Naona nachanga nyumba kwenye mkutano,
Mbonye mariage yawe ikoreka muri uyu mwaka.
harusi yako inafanyika,
Mbonye hariyo atelefoni kubwira ati twariko turiyumvira kuguhereza promotion muri uku kwezi.
kuna simu napiga kupatia promotion.
Abantu turi kumwe babyumva bamvugire amen.
Watu tuko pamoja, sema amina.
Uyu mwanya tuvugana hari imodoka zagiye gutondera igitoro, ariko abana b'Imana twaje mu nzu y'Imana, kuko mu nzu y'Imana ntitwaje guta umwanya, twaje kwakira icyo Imana igomba.
Kuna magari zimeenda kuendea mafuta, lakini nyumbani kwa Bwana wamepokea kile Bwana ametaka.
Ibyakozwe 12.
Matendo ya Mitume 12
Shaka umusomyi mwiza, ahera ku murongo wa mbere.
mstari wa kwanza.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Maze nko muri icyo gihe,
Maze muri icyo gihe,
umwami Herode ata mu maboko bamwe bo mu ishengero ngo abagirire nabi.
Komeza.
Yicisha inkota Yakobo mwene nyina na Yohana.
Aha.
Maze abonye ko bihimbaye Abayuda,
Maze abonye ko bigize gute?
ariyongeza afata na Petero. Hari mu minsi y'imitsima itambiwe.
Aha.
Amaze kumufata amushyira mu ibohero, amuha abasoda 16 kumurinda,
Cumi na bangahe? Cumi na bangahe?
kumurinda ari bane bane,
Mbariza mugenzi ati imbere y'iryo bohero hariyo bangahe? Uyu munsi nubwo mutomamena, iyi message murayumva tu. Iyi message urayumva tu, kuko Imana yambwiye ngo uyu munsi ndarangizanya n'aya materaniro, Imana iguhaye deliverance.
Bwana ameniambia leo utamaliza mkutano na kupa deliverance.
Hari message ivuga ngo sinzi uri imbere y'uyo muryango,
Kuna ujumbe nasema sijui aliye mbele yako.
agira ngo azamushikirize abantu Pasika ishize.
agira ngo azomushikirize abantu Pasika igeze.
Nuko Petero arindirwa mu ibohero.
Nuko Petero agira gute?
Ariko ab'ishengero baramusengera, batakambira Imana bakobeje.
Aha.
Ku munsi Herode bwaca amubashikiriza, muri iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasoda babiri,
Ehe. Hagati y'abasoda bangahe?
abohesheje iminyororo ibiri.
Agize gute?
Abateramyi ba
Abamaze kunyumva bagire gutya.
Walionisikia
Agize gute? Raba ayo maboko, gira gutya, raba amaboko yawe.
angalia mikono yako.
Imana iguhaye gufata ikintu cyitwa amafaranga muri ayo maboko.
Haleluya, haleluya, amena, amena.
Nukuri nzanye message ya deliverance.
Kuna ujumbe ya ufungulivu.
Zamuka, zamuka turangize. Munkurikirane neza. Nubwo aha
Abateramyi bari ku rugi barinda inzu y'ibohero.
abagize gute? Aha.
Maze umumarayika w'Umwami Imana
Maze umumarayika w'Umwami Imana amuhagarara iruhande.
amuhagarara iruhande, umuco ubonesha mu nzu.
Aha.
Akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati: "Vyuka n'ingoga."
Akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati vyuka n'ingoga.
Iminyororo imuva ku maboko irakoroka.
Ako kantu, ako kantu, ako kantu.
Haleluya,
Iminyororo igira gute?
irakoroka,
Iragira gute?
irakoroka.
Kunkumura, kunkumura, kunkumura amaboko, kunkumura iyo nyatsi.
Haleluya, oh yes.
Hari ibintu uyu mwanya tuvugana Hari inyatsi, hari inyatsi Imana ikuyeho mu buzima bwawe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hari inyatsi yo kugwaza, hari inyatsi yo guhomba. Iminyororo igira gute iyo minyororo?
Irakoroka, irakoroka.
Iragira gute? Gira gute? Iri ni ishengero ry'ubuhanuzi.
Haleluya.
Ikintu cyose dukora hano tutarinze kukurambika kw'ibiganza, bwira mugenzi ati hano birakora, hano birakora.
Hano birakora.
Hari inyatsi yitwa kugwara Imana ikuyeho mu buzima bwawe.
Haleluya,
Hari inyatsi yitwa guhomba Imana ikuyeho muri aya materaniro.
haleluya.
Aha, komeza.
Umumarayika aramubarira ati: "Kenyera wambare inkweto zawe."
Umumarayika aramubarira ati kenyera wambara inkweto zawe.
Abigenza atyo.
Abigenza atyo.
Kandi aramubarira ati: "Ikubire k'umutamana wawe
Aramubarira ati ikubireho umutamana wawe, kuko ntacyo uri busige hano, nta connection n'imwe.
unkurikire." Haleluya.
Ndaje, ndaje. Aha.
Arasohoka.
Ikubira umutamana. Aha. Agira gute?
Oh yes.
Mbonye uvayo mu izina rya Yesu. Mbonye uvuyeyo mu izina rya Yesu. Mbonye uvuyeyo mu izina rya Yesu.
Amen.
Mbwirira mugenzi ati uyu munsi Imana irakoze ikintu cyitwa gusohora.
Leo Bwana anafanya kitu kwa
Hari operasiyo Imana ikoze muri aya materaniro.
Bwana anafanya
Hari ibintu ugiye kuvamwo.
kuna kitu unaenda
Hari ibohero Imana igukuyemo.
jambo Bwana anakutoa.
Hari amabohero y'abadayimoni uyu mwanya ndategeka uveyo mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Ibohero ryose wugaraniwemwo, ndahagaze nka procureur wa mairie y'ijuru,
Kila fungo umefungiwa
Haleluya.
ndasohoye umutahe wo kukuvanayo mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Ariko abantu bari hano muri aya mavuta y'ubuhanuzi hano, ndahagaze nka procureur wa mairie ya Bujumbura, ndasohoye umutahe wo kukuvanayo mu izina rya Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Hari abafungiwe muri komine,
Kuna wale walifungwa kwenye,
hari abafungiwe muri zone, hariho n'abafungiwe mu Mpimba, ariko hariho n'abagenda gupfungirwa i Gitega.
kuna wale wako kwenye soko, wale wako kuna wale wanapanda kitendo.
Ariko nka procureur wa mairie ya Bujumbura aserukira ijuru ku isi, ndasohoye umutahe
Mimi kama mwakilishi jimbo la dunia ninakaa mwakilishi
uvuga ngo igihe cyo gupfungirwa muri ayo mabohero cyarangiye.
kufungiwa hapa kuna
Tera intambuko imwe uvuga ati ndavuyeyo mu izina rya Yesu.
natoka kwa jina la Yesu.
Imana ibamere umugisha.
Haleluya.
Ngomba nigishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Ndafashijwe risha, ndafashijwe, ndafashijwe.
Ninasaidiwa nabii, ninasaidiwa, ninasaidiwa.
Mwicare,
Sikika kaeni.
mwicare. Nimba mbwiriza muhagurutse, nimba mbwiriza mwicaye, mafu.
Kama nitahubiri mnakaa, kama mnasimama.
Icyo nzi, hari itangazo rivuga ngo
Kile ninasema kuna tangazo,
ikintu cyose kiboshwe ku buzima bwawe,
kile kinafungwa kwa maisha yako,
hari itegeko ricuwe ryavuye mu ijuru rivuga ngo
amri ya kutoka kama mbinguni, lazima utoke kwa
urasohoka mu izina rya Yesu. Amena yawe, amena yawe ndayikeneye. Hariho umupasitori yumvise ko ndiko ndigisha ngaha,
Kuna pasta amesikia ninahubiri hapa,
ni umucuti wacu cyane,
ni rafiki yetu sana,
ni we yabaye parrain w'umuvyeyi.
ndiye alikuwa baba wa ndoa mchungaji.
Yambwiye ati ugeze kwa Richard utaragera iwanyu.
Akaniambia umefika kwa Pastor Richard bila kufika kwangu.
Arambwira ati ngo amateka narayumvise,
Akaniambia nimepata historia, lakini na mimi nakuhitaji.
ariko nanjye ndagushaka. Kandi amubwira ati oya ntibikunda, ku wa gatandatu nzoba ndi muri Narada, mfise ubutumwa, mfise ubutumwa ntiburaca mu bushikiranganji.
Nikamwambia bali siku ya kesho nitakuwa kwenye siku moja, niko na habari ambayo natoka kwenye mkoa
Ni itangazo rivuye mu ijuru rivuga ngo muri uku kwezi kurarangiranye na deliverance ku buzima bwawe.
tangazo toka inasema mwezi huu unaisha na ufungulivu kwa maisha yako.
Uremerewe gukora ku byo utari wemerewe gukora,
Kubali kugusa kile hujagusa,
uremerewe kwinjira mu byo utari ushoboye kwinjiramo.
ruhusiwa kugusa kile
Ndavuze ni igihe cy'imiryango yugaye cyarangiye, ni igihe cy'imiryango yuguriye ku buzima bwawe.
kufunguliwa kwa maisha yako.
Ndavuze ni hari igiti Imana irambwiye ngo muri Narada,
Mungu ananiambia katika Narada, katika ile kanisa,
muri iri shengero, Imana ibahaye ikintu cyitwa umuvuduko mushasha.
nawapa Mpya,
Imana ibahaye umuvuduko mushasha.
anawapa mbio mpya.
Ibyo mwari kuzogeramo mu myaka 10
Vile mungefikia miaka 10, munafika kabla mwaka kuisha.
mubigezemo muri uyu mwaka utararangira. Mu yandi majambo, ibyo Imana igiye gukorana n'ishengero
Maneno yangine, vile Mungu anafanya na kanisa, anaenda endelea katika maisha yako.
igiye kubikomeza mu buzima bwawe. Ndahagaze kuri iki gicaniro
Ninasimama kwenye madhabahu niseme maneno makubwa.
ngira mvuga ibintu bikomeye. Satani ntashobora kubuza icyo Imana yavuze.
Shetani hawezi kataa kitu cha Mungu.
Satani ntashobora guhindura icyo Imana yavuze.
Shetani abadilishe kile Mungu alisema.
Satani ntashobora kuvuguruza Imana.
Hawezi nyamazisha Mungu,
Ariko ikintu Satani ashoboye gukora, Satani arashobora kugutinza kwinjira mu byo Imana yavuze.
lakini kile anaweza fanya, shetani anaweza ukaweza fikia ahadi zako.
Ako kanya, ikintu cya mbere, iyo Satani atagishoboye guhindura ibyo Imana yavuze,
Hiyo kitu cha kwanza, kama shetani hawezi badilisha maneno ya Mungu,
akora strategy ya kabiri,
anafanya ujanja ulio juu,
ni ukugutinza kwinjira mu byo Imana yavuze.
ni kukukawiza katika mpango wa Mungu.
Mu buzima hari ibihe bitatu.
Katika maisha kuna mambo matatu.
Hari ibyo twita igihe cy'igitondo,
Kuna wakati tunaenda wakati wa giza,
ni ukuva kuri 0 ukageza ku myaka 30.
unatoka 0 mpaka miaka 30.
Igihe cya kabiri, icyo twita igihe cy'umurango.
Pia wakati inaitwa muda wa ulinzi.
Mu buzima bw'umuntu wese hari ibihe bitatu: igihe cy'igitondo, igihe cy'umurango n'igihe cy'ijoro.
Katika maisha ya mwanadamu kuna aina tatu ya maisha. Ya kwanza ya kumi, ya pili ya kuwa, na wakati wa kuishi.
Igihe cy'umurango, igihe cy'igitondo.
Hiyo wakati wa mchana, hiyo wakati wa madalio.
Zaburi 119 havuga ijambo rimwe rikomeye: uduhaze imbabazi zawe
Zaburi 109 inasema neno kubwa, asema tujaze rehema zako tena mapema asubuhi.
kare mu gatondo. Vuga ati kare mu gatondo.
Sema mapema asubuhi.
Kuva kuri 0 ukageza ku myaka 30 ni cyo bita igihe cy'igitondo.
Kutoka 0 unafika miaka 30, ndiyo wanaita nyakati ya ubichi, ndiyo wakati unaweka misingi ya maisha.
Nicyo gihe dushyiraho imfatiro z'ubuzima. Abagiriwe amahirwe yo kwiga bariga
Walimu wanasoma miaka 30.
mu myaka 30. Uyu munsi umuntu yitwa umulisansi mu myaka 30.
Leo mtu anaitwa licencié miaka 30.
Uyu munsi umuntu yitwa directeur general mu myaka 30.
Leo mtu anaitwa directeur general miaka 30.
Uyu munsi mu Bugande, za Kenya, imyaka 30 umuntu aba ari umuchef d'entreprise, umuntu aba ari umuDG.
Leo katika Uganda, Kenya, miaka 30, mtu huwa ana entreprise yake, huwa ni DG.
Mu myaka 30 umuntu aba yarinjiye muri mariage.
Miaka 30 mtu anaingia katika ndoa.
Mu myaka 30 umuntu aba atwara V8.
Miaka 30 mtu anapeleka V8.
Mu myaka 30 umuntu aba afise parcelle nka zitatu, zine, zitanu.
Miaka 30 anauza ploti tatu au ngapi?
Uyu munsi nubwo mutomamena,
Leo ni sababa mwezi niweke, nataka nisikie.
ndashaka munyumvirize. Mu myaka 30, muri iki gihe cya mbere, hari ibyo utegereza kuba waramaze kwinjira,
Miaka 30 katika nyakati ya mbele kuna vile lazima wameviandaa, lakini kuna wale ambao hawajui sababu, hawajui lengo, hawajui mahali imetoka, wamejipata wako katika nyakati ya pili, wakati wa jioni, miaka 35, miaka 40, miaka 50, haujui sababu, haujui malengo, haujui vilivyotoka.
ariko hariyo abantu batazi impamvu, batazi igituma, batazi iyo byavuye, bisanga bari mu gihe cya kabiri, igihe cy'umurango, imyaka 35, imyaka 40, imyaka 50, ntuzi impamvu, ntuzi igituma, ntuzi iyo ibyaba. Ariko uragenda ndagutangariza muri aya materaniro, ibyo utari wemerewe kwinjira urabyinjiramo muri kuno kwezi.
Lakini nataka nikwambie, katika hii mkutano kuna vile hauruhusiwi, lazima uvingiemo.
Muri uku kw'icenda hari ibintu bikomeye Imana ikoze ku buzima bwawe.
Katika mwezi wa 9 kuna mambo makubwa Mungu anatenda kwa maisha yako.
Abo turi kumwe bamvugire amen.
Watu tuko pamoja, sema amina.
Abo turi kumwe bamvugire amen.
Sema amina.
Sema amen kubwa, sema amen kubwa.
Fuga amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Muri uku kwezi Imana itanze deliverance.
Katika mwezi huu Mungu anapana ufungulivu.
Imyaka 30 n'igihe cy'igitondo.
Miaka 30 ni wakati wa mdushi.
Tanguye kwinjira muri 35, utarabona mariage, utarabona promotion, ukiri umupangayi.
Wakati unaingia 35 haujaupata ndoa, haujaona promotion, bado ungali mpangaji.
Mu myaka 40 uracagwana no kuriha inzu.
Miaka 40 unapigana na ile mambo.
Iyo ni karande, hari ikintu kitagenda neza.
Hiyo ni ukoo. Kuna kitu hakiendeki.
Nagira mbabwire, hari itandukaniro ry'ishuri na karande.
Nataka nikwambie kuna tofauti ya shule na pamoja na ukoo.
Ikintu cyose gikwaka umunezero, icyo si ishure, kuko mu ishuri Imana iri guheramo umunezero, Imana iri gukomezamo.
Kitu kinafanya kwa timu hiyo si shule. Maana shuleni Mungu anakupa furaha, Mungu anakutia nguvu.
Ariko ikintu kikubuza amahoro, kikwaka umunezero, ntikiba kikiri ikigeragezo, kiba gicitse ikibazo gifise source yitwa impemu ya Herode.
Kitu kinakuima amani ambayo kinakuima furaha, hiyo si jaribu, hiyo inaitwa shida. Iko na chemchem Inaitwa roho ya Herode.
Nababwiye ikintu kimwe.
Nimewaambia kitu kimoja.
Mu buzima hari ibyakozwe utaravuka.
Imani maisha, kuna vitu vilifanyika hujazaliwa.
Mu myaka 45, iyo utanguye kwinjira mu myaka 60,
Miaka 45, ukiingia miaka 60,
INSS iratanguye kwiyumvira icyo bita imyaka ya retraite,
hiyo ni sasa inaanza jifikiria ile ambayo wanaita retraite, ni miaka ya pension, bado mpangaji, Hiyo ni karande.
imyaka ya pension. Ugipanze, iyo ni karande. Ukiri umupangayi, hari ikibazo.
Bado uko mna kodi, Kuna tatizo.
Iki gihe rero, ibyo Imana iguha, Imana ishoboye gushitsa icyo yavuze.
Hii wakati Mungu akikupa, Mungu anaweza jibu kile ambacho alisema, lakini nyakati kwa maisha yako ambao unaingia, sikia,
Ariko igihe ku buzima bwawe ubyinjiyemo, umviriza, Imana iguhaye V8 mu myaka 60, climatiseur yo kwicirayo.
Mungu akikupa V8 miaka 60, Climatiseur itakuwa.
Hari imigisha ikwiye kuza mu gihe cyayo, ariko Satani arabizi yuko iyo atagishoboye guhagarika icyo Imana,
Kuna baraka lazima ije wakati wake, lakini shetani anajua kama hawezi pigana hivyo, anabaki moja, siku lazima kuingia.
akora ikintu kimwe: kugutinza kubyinjiramo. Icya kabiri, kubyinjiramo usigaje igihe gito wipfira utaha.
Ya pili, kuingia ndani, Unabakiza miaka midogo.
Mu yandi majambo, ibyo wari kubamo muri 100%
Katika maneno mengine, yale ungekuwa 100%
ukabibamo muri 30%.
Unakaa katika miaka 30.
N'aka kantu nshaka munyumvise.
Ni kitu nataka unielewe,
Kubera ko turi mu ishengero ryemera deliverance,
maana tuko katika kanisa ya uhuru.
Uyu munsi turajya ku isoko, turajya ku isoko.
Siku ya leo tutaenda kwenye chemchemi, Tunaenda kwenye chemchemi.
Hari ibintu byakozwe, hari abantu bari hano uri kurwana n'intambara utazi iyo zakomoka, utazi ibyakorewe.
Kuna vitu vimefanyika, kuna watu wako hapa ambao wanapigana na vita, haujue zilipotoka, Haujue kilichofanyika.
Nababwiye ibintu bitatu.
Ninawaambia mambo matatu.
Ikintu cya mbere, ibyakozwe utaravuka.
Kitu cha kwanza, Vilivyofanyika hujazaliwa.
Kubera iki?
Sababu gani?
Hari abantu
Kuna watu
Hari abantu bavutse kubera ko hari icyo Imana yavuganye na base na ba nyina.
Kuna watu wamezaliwa Kuna kile Mungu alifanyiwa baba na mama.
Isaka yabonetse kubera icyo Imana yavuganye na Aburahamu.
Isaka alionekana Sababu kuna kile Mungu alisema naye.
Hari intambara zitatu ngomba kuvuga.
Kuna vita ambayo hawezi kupata.
Icya kabiri, kugira ngo Yosefu avuke, hari icyo Imana yavuganye na Kugira ngo Samweli avuke, hari icyo nyina yavuganye n'umwana.
Ya pili, ili Yusufu azaliwe, kuna kitu Mungu alisema naye. Ili Samueli azaliwe, Kuna kile mamake alisema naye.
Kugira ngo Yohana avuke, hari icyo Imana yavuganye na Zakariya.
Ili Yohana azaliwe, Kuna kile Mungu alisema na Samueli.
Kugira ngo Yesu avuke, hari icyo Gabriel yavuganye na Mariya.
Ili Yesu azaliwe, kuna kile Gabriel alisema na Maria.
Umwana wese avuka, abavyeyi bafise information.
Kila mtoto wote anazaliwa, Huwa ana habari.
Abavyeyi nibo ba mbere bamenya icyo umwana yavukiye kuba, umwana ataramenya icyo Nababwiye, hari abamajusi b'abanyabwenge bavuye iburasirazuba, ntibari baje kuraba umwana, baje kuraba umwami yavutse.
Ya wazazi ndio wa kwanza wanajua kile mtoto alizaliwa kuwa, mtoto hajajua chali. Pia niliwaambia, wale ambao wana akili walitoka sehemu, hawakujua kuangalia mtoto, Walikuja angalia mfalme amezaliwa.
Hariyo abantu batavyumvise neza.
Kuna watu hawakusikia.
Mu buzima bwacu rero, amaboko yatwakiriye, amajambo ya mbere batuvuze, ayo majambo arashobora gutumbereza ubuzima bwawe
Katika maisha yetu, mikono iliyotupokea, maneno ya kwanza lisemeka, yale maneno yanaweza badilisha vola maisha yako Kile hutaki.
mu byo udashaka. Icya kabiri, n'izi ntambara ngomba kuvuga.
Ya pili, Kuna vita ambayo nataka fanyika.
Mumfashe urusinga.
Nisaidie waya.
Duhereze Imana icyubahiro.
Ebo inulia Bwana utukufu.
Muzomenya ukuri kandi ukuri kuzogira gute?
Utajua kweli na kweli itakuweka huru.
Muzomenya ukuri kandi ukuri kuzogira gute?
Utajua kweli, kweli itakuweka huru.
Ndashaka abantu batatu baze hano.
Nahitaji watu watatu waje hapa.
Mama, mwe muyicarire, mwe muyicarire.
Kaeni.
Shaka abahungu batatu aho.
Vijana watatu.
Ikintu cya mbere,
Kitu cha kwanza, kama unazaliwa, kule tumezaliwa, moja kati yenu, vile mnapigana na si vita ya mjini, Ni vita ya mahali umetoka.
iyo tuvukira, iyo twavuye, bamwe muri mwebwe, ibyo mugwana nabyo si intambara zo mu gisagara, ni intambara z'iyo wakomoka. Iwanyu si mu gisagara, kuko abadayimoni ugwana nabo ntibakuzi mu gisagara, bakuzi ahantu hambere.
Kwenu si mjini, maana mapepo anapigana nayo hawakujui mjini, wanakujua Mahali pa kwanza.
Abantu turi kumwe bavyumva bavuge.
Watu kwa pamoja.
Icyambere, igihe
Ya kwanza, Ile wakati umezaliwa, ili sababu Mungu akamwambia Yeremia na Hezekia, wakati ulizaliwa, utofu yako vile ujui, hata wakati umezaliwa kitofu yako imefanyika nini?
Biratubwira ngo Imana ibwira Yeremiya, ibwira Hezekiya, ukivuka uruzogi rwawe, ibyo utazi nuko igihe wavuka uruzogi rwawe ntigwagize gute?
Imekatwa.
Uruzogi rwawe ntigwagize gute?
Kitofu yako imefanyika haikatwa.
Uruzogi rufasha iki?
Kitofu inasaidia nini?
Abavyeyi bari hano barabyumva.
Wazazi mnajua kitofu
Uruzogi n'ahantu
ni mahali,
umuvyeyi atransporta ubuzima mu mwana.
ni mahali mzazi anatuma uhai wa mtoto.
Ibyo umuvyeyi yakira nivyo atransmit.
Vile mzazi anapokea pia ndivyo anapatia mtoto.
Yeremiya aravuga ngo
Alimsema hivi,
igihe wavuka uruzogi ntigwagize gute?
wakati ulizaliwa kitofu yako haikufa nini?
Ntigwaciwe.
Haikukatwa.
Icya kabiri, ntiwuhagiwe.
Ya pili, tena haukuzaliwa.
Ariko ikintu kimwe Imana ibwira abantu ati wewe uri uwo mu gihugu cy'i Kanani, iwanyu ni Kanani, so yari Umwamori, nyoko yari Umweti.
Lakini kitu kimoja Mungu akamwambia watu, wewe ulikuwa wakuzaliwa, kwenu ni Kanani. Tena babako alikuwa mfalme, mama yako alikuwa mwenene.
Muriko muranyumva neza?
Unanielewa?
Aba bantu babiri iyo bagiye hamwe bagatanga ubuzima, wewe uri hano.
Watu wawili wakati wanaenda pamoja wanaanza maisha, wewe uko hapa.
Izi ntambara za kabiri ni intambara zifatanye n'ibyo abantu bakoze ku buzima bwanyu,
Hii vita ya pili ni vita zinakamatana na vile watu walifanyiwa kwa maisha yako, tena hao waliokuzaa.
na cyane cyane abatubyaye. Reka mvuge ku bicaniro,
Ninasema kwa madhabahu,
ndaza kuvuga umugisha,
ninakuja kuhubiri baraka, lakini kubali jua ya mambo, sababu sipo ya juu.
ariko munyemerere mumenye ibi bintu, kuko nutabimenye ushobora kuzoja mu ijuru, ariko hano ku isi utigeze ubaho ibyo Imana igomba, utigeze ubaho ibyo Imana yateguye.
Unaweza enda mbingu, lakini duniani haukuwaishi kwa maisha ya amani, haukuwahi vile unataka.
Uzoja mu ijuru, ariko hano ku isi.
Utaenda mbingu, lakini hapa duniani, sababu Mariam si mbingu, promotion, gari si mbinguni.
Kubera iki? Mariage si mu ijuru, promotion, imiduga niri mu ijuru, ivyo ni byo Imana yadusezeraniye hano.
Hayo ni yale Bwana ametuahidi.
Ariko hano ku isi Satani yararahiye yuko utazopfa winjiye mu by'Imana yawe.
Tena hapa duniani shetani ameapa kwamba hautaingia kwa mapenzi ya Mungu.
Icyo Satani akora iki?
Vile Mungu shetani afanya, akadanganya watu waende.
Ashuka abantu bakagenda. Ibicaniro ni iki?
Kama madhabahu ni nini?
Ibicaniro, haleluya.
Madhabahu. Amen.
Musome mu Byahishuwe Yohana 16 umurongo w'indwi.
Hebu Ufunuo wa Yohana 7.
Abanyumva bagire guki? Ndabaza kubabwira umugisha. Soma, soma.
Nitawaambia baraka.
Havuga gute? Soma mama, havuga gute? Soma, soma ningoga, soma ningoga.
Ufunuo wa Yohana,
Soma ningoga. Baguhe microphone. Nyarutse, nyarutse.
Ufunuo
16 umurongo w'indwi.
Haravuga ngo bashyitse ahabangikanye
16 mstari wa 6.
Ibyahishuwe Yohana.
Ufunuo wa Yohana
Oh la la.
tunasoma kwa Kiswahili.
haravuga ngo numva igicaniro kivuga kiti
Numva igicaniro kigira gute? Numva igicaniro kivuga gute? Numva igicaniro kigize gute?
kivuga kiti
Vuga ati ibicaniro biravuga.
Madhabahu inasema
Intambara rero ugiye kurangiza nazo mugomba kumva neza,
vita, tuko naongea mau, tunasema
nizo twita intambara z'ibicaniro.
ndio, tunasema vita za madhabahu.
Ibicaniro ni iki?
Madhabahu ni nini?
Kugira ngo Imana ihure n'umuntu hano ku isi,
Ili Mungu akutane na mtu hapa, ilihitajika wajenge madhabahu, watoe dhabihu, ili pawe uhusiano kati ya roho, katika hali ya macho, ili wana wa Israeli waende vitani,
byasaba ko bubaka ibicaniro, batanga ibimazi kugira ngo habeho connection hagati y'isi imwe no mu biboneka, kugira ngo Abisirayeli baje mu ntambara. Kugira ngo baje mu ntambara
ili waende vitani
byasaba yuko bajya ku muherezi, umuherezi akubaka igicaniro.
ilikuwa lazima waende pale mchungaji kuhani ajenge madhabahu, madhabahu na mahali ambao walitoa dhabihu.
Igicaniro n'ahantu bajya gutangira ikimazi, ariko ugiye ku gicaniro yaba agiye kubw'ikintu kimwe, Murazi muri ubu buzima hariho abantu bamaze kumenya yuko kugera kure, yuko kuba umuntu akomeye
Alienda kwenye madhabahu alikuwa na Sema neno moja. Katika maisha kuna watu wameelewa kwamba kufika mbali, kwamba kuwa mtu mjasiri haihitaji shule, inahitaji kuwa na uhusiano iliyo juu, inaweza sababisha
bidasaba gusa amashuri, ariko bisaba kuronka connection iri hejuru ishobora gutuma ibyo wari kugeramo udafise diplome
ufike mahali hauna cheti cha shule,
ubigeramo kubera ko hari ukundi kuboko guherekeza ubuzima bwawe, cyangwa hari izindi mbaraga ziguherekeza.
unafika mahali kuna mkono mwingine unashika maisha yako, kuna zingine nguvu.
Aba babyeyi bacu rero batigeze bamenya Imana bagiye gukora iki?
Hawa wazazi wetu hawakuwahi jua Mungu. Walienda fanya nini?
Yagiye kumuhereza,
Alienda kwa mtu, alienda kwa kuhani,
umuherezi wo ku gicaniro cy'abadayimoni.
kuhani wa madhabahu ya mapepo, akaenda wafumu, ndio wachawi, ni wale waenda wanakusaidia kujiunga pamoja na vingine,
Abo nibo bapfumu, abo nibo barozi, abo nibo babandi bose bagenda bakagufasha kwikonekitinga n'ibicaniro kugira ngo ibyo wari gushikamo mu myaka 10 babiguha mu mwaka umwe.
ili wakati afike miaka 10 wapatie mwaka moja.
Uyu rero kubera ko ataramenya Imana aragiye, icyo akoze, akoze iki?
Huyu sababu hajajua Mungu, alienda. Kile amefanya nini?
Akoze amasezerano, akoze amasezerano.
Anafanya ahadi, anafanya ahadi kwenye hii madhabahu, mimi ninatoa harusi
Aravuga ngo kuri iki gicaniro jewe ndatanze mariage muri famille, ndatanze ikintu cyitwa gupfa mu myaka 45.
katika hii familia, ninatoa kwa miaka 45.
Uyu wewe ibyo yagiye kurondera arabihabwa, ariko muri ino famille kubera ko abo tunigana nabo atari ab'inyama n'amaraso, ariko n'abakuru n'abafise ububasha.
Huyu vile anaenda tafuta anapewa, lakini katika hii familia, sababu wale tunapigana nao si wa damu na nyama, lakini wafalme na wenye nguvu.
Abadayimoni ntibapfa, abadayimoni ntibapfa.
Mapepo hawafi, mapepo hawafi.
Icyo bakora, bakora iki?
Kile wanafanya vile vilifanyika hapa katika hii familia, katika hii familia, Mungu anaita mali hapa ambaye inaitwa Mungu wa familia, ndiyo inawatafuna kuangalia ya familia.
Ibyakorewe hano muri famille, muri uyu muryango, Imana bahamagaye hano icika Imana ya famille, niyo ifise control yo muri famille. Muri famille bapfana imyaka 50.
Katika familia wana miaka 50, katika familia wote lazima uzalie kwao.
Muri famille bose barinda kuvyarira iwabo. Muri famille bicwa na diabete.
Katika familia wanakufa na kisukari.
Muri famille hari mpwemu ya kanseri.
Katika familia kuna roho ya kansa.
Muri famille hari mpwemu ya accident.
Katika familia kuna roho ya ajali.
Munkurikire neza, ibi utabimenye Satani ashoboye kukureka ukiruka mu gakiza, ukazunguruka, ariko Satani abizi yuko ngaha bitozopfa bikunze.
Katika kunifuata haya mambo pasipo kujua, shetani anaweza kujaribu. Unakimbia kwa matajiri, unazunguka, lakini shetani anajua kwamba hapa huwezi vuka. Yes,
Arabizi ko hano mariage ntabwo ari fond de teint, mariage si maquillage, oya si mpodo.
anajua hapa mari harusi haiko fond de teint, harusi si mpodo, si makeup, harusi nyingine uhai ambayo iko juu yako, ambayo inasababisha
Mariage ni ubundi buntu buri hejuru yawe butuma Esiteri ntiyarongoye kubera ubwiza.
Esther kuolewa kwa urembo.
Esiteri yarongoye kuko hari ikindi kiganza cy'Imana cyari inyuma ye.
Aliolewa sababu kuna mkono uko juu yake.
Abo turi kumwe bavyumva amen.
Wengine wasema amina.
Uyu rero akoze aya masezerano ashobora kuba atakiriho, ariko hano hantu ikintu cya mbere, iyo igicaniro cyubatswe,
Huyu anafanya ahadi, anaweza kuwa hayupo, lakini hapa kitu cha kwanza, wakati madhabahu unajengwa, kitu cha kwanza hapa panakatika.
ikintu cya mbere hano hantu hacika hari ijwi. Ikintu cya mbere ni uko hano hantu hari ijwi rivuga, hari amajwi avuga.
Cha kwanza ni kwamba hapa kuna sauti inasema, kuna masauti.
Nicyo gituma muramaze kubona mu madelivrance, oh twaramubwiye.
Ndiyo sababu umeona ufungulivu. Tumemwambia.
Ninde yamubwiye kurongorwa?
Nani alimwambia?
Ninde yamubwiye?
Nani alimwambia?
Kubera iki?
Sababu gani?
Hari amajwi hano avuga ngo muri famille mariage nikunda.
Kuna masauti inasema katika familia marusi haiwezekani.
Ndashaka munkurikire mwumve gusa, muzomenya ukuri kandi ukuri kuzogira gute?
Nataka unifuate. Utajua kweli na kweli itakufanya.
Nta kintu kibi nko kurwana n'umwansi utazi.
Hakuna kibaya kupigana na adui usiyemjua.
Satani akwereka ko intambara iri hariya kandi intambara iri ngaha.
Shetani anapigana vita ilipo, tena vita iko
Aha ikintu cya mbere, hari amajwi avuga ngo nimugende, ariko nimuzogera, nimugere kure.
hapa. Kitu cha kwanza, kuna masauti inasema mwende, lakini hamtafika, msifike mbali.
Hari amajwi avuga ngo bagende barongogwe, ariko inyuma y'imyaka 2 bazongera bagaruke.
Hii sauti waende waolewe, lakini nyuma ya miaka 2 achike.
Iwacu papa yarinze Ariwe areze bashiki biwe bahukana.
Kwetu Ndiye analea dada zake wameachika.
Papa yubatse n'abagore bane.
Baba amejenga na wake wanne.
Ndi umwana w'umugore wa mbere.
Mimi ni mke wa kwanza.
Papa yapfuye asize abagore bane.
Baba alikufa na acha wanawake watatu.
Bashiki ba papa n'abantu bose barinze bahukana baza kuba muhira iwacu.
Badadake ya baba ni wale wote wameachika wako nyumbani.
Abakuzine bose uyu mwanya tuvugana, uyu mwanya tuvugana, barahagaritse amashuri, bose babyariye muhira, n'abantu babana na banyina babo.
Wao wote hii dakika, hii dakika wote wameacha, wote wamezaa nyumbani, ni watoto wanaishi na baba.
Ikintu cya mbere, menya ibyo urwana navyo, menya isoko ry'intambara zako.
Kitu cha kwanza, vile tunapigana navyo, jua chemchemu mali kimetoka.
Kubera izi ntambara ushoboye gukora byose, mugabo hageze ko winjira mu byo batigeze babamo, n'izi ntambara zihaguruka.
Sababu hii vita unaweza fanya kila kitu, lakini ikifika kuingia vile ambao hakufikia, hii vita inasimama.
Abo turi kumwe bavugira
Tulio pamoja sema amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Aha rero woshobora kwibaza ngo ni amashuri utize.
Hapa unaweza jiwaza ni masomo kona,
Oh, ni kubera ntafise umuntu amvugira mu gisagara.
sina mtu atanisemea mjini.
Oya, hari ijwi rivuga riti naho mushobora kugera, naho mushobora kuja.
Hapana, kuna neno linasema hauwezi fika mahali, hauwezi fika.
Turi kumwe cyangwa mwataje?
Tuko pamoja ama mmesafiri?
Agacerere kanyu kumbe mukaranteye ubwoba.
Na tuko na
Ikintu cya mbere, hari amajwi avuga agira gute?
kitu cha kwanza, kuna wale wasema kuna sauti.
Hari ijwi rivuga ngaho. Iri jwi ni ry'amasezerano yakozwe.
Hii sauti ni ahadi imefanyika.
Uyu rero,
Kwa huyo,
uyu ni generation
huyu ni wakati ya watu ambao wajulikana historia ya watu.
y'abantu batazi amateka ya hano. Uyu nubwo yavukira mu ibarabara, Imana irazi aho yavuye.
Huyu atazaliwa barabarani, Mungu anajua mahali alizaliwa.
Nubwo yovukira mu muhanda, papa,
Atazaliwa barabarani, Mungu anajua, anajua, anajua na kesho.
Imana izi passé, izi ubu, ikamenya niyo uri kuraja, igombye kukubohora, izoguhuza n'umuhanuzi akubwira iyo wavuye.
Akitaka kufungua atakukutanisha na nabii akwambie mahali umetoka.
Uyu rero ni generation itazi aya mateka.
Huyu ni wakati ambaye jua historia.
Mugabo ugomba kubohoka.
Kama unataka funguliwa, ni kitu cha kwanza.
Ikintu cya mbere, hari abantu bibaza ko bageze mu gisagara bakibaza ko byarangiye, ariko ugiye kuraba ubuzima bwabo baracyabohewe mu Rumonge, baracyabohewe i Gitega, mariage iri muri Tanzania.
Watu wanajua walifika mjini, wanajua wamemaliza, lakini ukiangalia maisha yao bado wanaishi Rumonge, wengine wangali Gitega, harusi iko Tanzania.
Ariko uyu munsi, haleluya, uyu munsi tumeze nka Elisa.
Lakini leo, amen, leo tuko kama Elisha.
Jewe na Prophet Elisha bageze i Yeriko, bageze i Yeriko, Elisa ageze i Yeriko, baramubwira ati reba uburyo iki gisagara ari cyiza, ariko abantu baho ntibabyara, ntibarongogwa, ntibatera imbere, ntibadandaza.
Mimi na Nabii Richards tulifika Yeriko. Tulifika Yeriko, Elisha kafika, wakamwambia angalia vile hii mji ni mzuri, lakini watu wapo hawazai, hawaolewi, hawapandi mbele, hawachunga.
Elisa arababwira ati singomba kurwana n'ibyo mbona, ngomba nje ku isoko.
Elisha akamwambia si lazima nipigane na vile, nataka niende kwenye chemchemi.
Bamuhereza umunyu, bamuhereza n'akantu.
Wakampa chumvi, wakampa na kitu.
Ndasenga Imana igukubitire karande iyo yakomotse.
Naomba Mungu akutanishe na vitu ambayo ilipotoka.
Imana ikubita umuntu yabitwayeyo, Imana ikubita umuntu uwatwaye ifoto yawe, uwatwaye ishati yawe, uwatwaye sengre, uwatwaye ipantaro, uwagutwaye ku mupfumu.
Mungu apige mtu aliyekutana na, apige mtu aliyekupiga, aliyeshika picha yako, aliyeshika shati yako, aliyeshika singlet, aliyeshika pantalo, aliyeshika wafumo.
Muri aya materaniro narungitseyo umuriro, narungitseyo umuriro, narungitseyo umuriro.
Katika hii mikutano inatuma moto, natuma moto, natuma moto.
Abantu murafashwa cyangwa murataha?
Watu mnasaidiwa.
Babwira Elisa ati iki gisagara, iyi ni generation rero.
Mwambie Elisha, hii mji, hii ni kipindi, huyu anaweza okoka, shetani anamwacha aimbe katika Kristo niko huru na hakuna ukoo, katika mambo hakuna, kwa Kristo hakuna hiki.
Uyu rero arashobora gukizwa, Satani akamureka akaririmba muri Kristo ndidegemvya, muri Kristo nta karande, muri Kristo ntaki, muri Kristo nta muvumo. Murabona
Unaona,
Satani arashobora kukureka ngaho,
shetani anaweza kuacha,
Satani yokureka, mugabo Satani yanga ko abantu bamenya,
shetani anaweza kuacha, lakini shetani anakataa watu wajue.
arashobora kukuzungurusha ukava muri Saint Michel ukiruka muri Saint Joseph, ukiruka hehe, mugabo Satani atagomba kuza muri Narada.
Anaweza kuzungusha, unatoka Saint Michel unaenda Saint Joseph, unakimbia, shetani kwenye rada.
Abantu bari muri Narada ku bwa deliverance yabo.
Bamvugire amen.
Sema amina.
Abantu baje muri Narada kubera deliverance bamvugire amen.
Waliokuja sababu ya ufungulivu,
Umuntu wese yaje muri aya materaniro, Imana iguhaye deliverance kuri uno mugoroba.
kila aliyekuja kwenye mkutano, Mungu anakupa ufungulivu.
Uyu rero hariyo amajwi igihe cyose ageze mu myaka 30.
Huyu kuna masauti wakati wote, anafika miaka 30.
Semeni amen.
Amen.
Mu myaka 30 agomba gufata decision yo kurongora.
Miaka 30 lazima sema nataka oa.
Habiki agomba kurongora.
Kuna nini? Anataka owe, lakini iko na pesa, ako na diploma, ayo sababu wabinti hawampokei, lakini wanatumika kwenye bank.
Mugabo afise amafaranga, afise diplome, mugabo niyumva igituma abakobwa batamwakira. Mugabo akora muri banke. Wanashaka iki kintu rero, ikintu cya mbere nuko abantu bavukira hano,
Kitu cha kwanza ni kwamba watu wanazaliwa hapa, wote wanazaliwa hapa katika familia.
abantu bose bavukira muri famille, uwa mbere ashoboye kubyitirira bahati mbaya,
Wa kwanza anaweza itwa afise ibakweriki,
ego amahirwe mabi, bahati mbaya.
ana bahati mbaya, afise maigwe mabi.
Uwa mbere uyu rero yamara kuza
Wa kwanza huyu akija, baada ya kuja anapigana masauti.
akagwana nabyo. Mugabo hano hari amajwi avuga ngo nawe ushobora kuja kuko hari isezerano rivuga ko muri famille
Hapa lazima kwamba hawezi fika mahali ambao umekupa ahadi kwamba utafika kwenye familia, bali hauna mahali unaenda.
ataho muri ko muraje. Uyu akaza akagwana navyo akagenda.
Huyu anakuja anapigana navyo, anaenda.
Turi kumwe canke mwa turi kumwe?
Tuko pamoja,
Mungurikire jewe, murekane n'abashitsi.
tuko pamoja. Achana na wageni.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Abo turi kumwe duhereze Imana icyubahiro.
Inulie Bwana utukufu, inulie Bwana utukufu.
Abo turi kumwe duhereze Imana icyubahiro. Ibi bintu ndashaka ko mubimenye.
Ama mahitaji mimi,
Iyi ni deuxième génération.
hii ni nani ya pili?
Kuko Imana ihana kuva ku rungano rwa mbere
Maana Mungu anapana malipizi ya kwanza hadi ya ngapi?
ukageza ku rungano rwa kangahe?
Kizazi cha nne,
Kugeza ku rungano rwa kangahe?
kizazi cha nne.
Semeni amen.
Amen.
Iyi ni deuxième génération.
Hii ni kizazi cha pili.
Uyu nawe natashaka kubimenya vyo biramuzi.
Huyu naye kama hataki kujua hayo, lazima vinamjua.
Izi ntambara zozo nubwo atari we wazitanguje, mugabo wewe zirazi iyo wakomotse.
Hii vita zenyewe hata si yeye ameanza, lakini wewe zinajua huyo, zinajua mahali umezaliwa.
Zizi ko abantu bava muri famille. Ugomba kumenya ubuzima bwawe.
Lazima ujue maisha yako.
Raba so, raba nyoko.
Ni babako, ni wa babako.
Uyu munsi jewe intambara zose papa yarwanye nazo nizo ntambara ngwana nazo uyu munsi.
Leo mimi vita yote ndiyo vita wanapigana nayo, ni kudanganya.
Muriko muranyumva neza?
Unanielewa?
Hari ibintu ntovugira hano, intambara imbere yuko ninjira muri mari, intambara nahuye nazo nimushaka.
Kuna mambo siwezi sema kusema nianze ndiyo vita ni.
Urashobora kumbona ndiko ndakorera Imana, mugabo izi ntambara kubera iki?
Unaweza tumikia Mungu, lakini vita sababu gani?
Iyo utazirangije kare zo nizirangira zitakurangije.
Kama uzimalizi zenyewe haziendi bila kumaliza.
Deuxième génération
Kizazi cha pili hawakujua hizi habari, lakini faida, huyu akija Mungu anampa wokovu.
batigeze bamenya aya makuru. Mugabo avantage rero, uyu aje Imana imuhaye agakiza. Mugabo Imana imuhaye agakiza niyo ntango ya deliverance.
Mungu akimpa wokovu ndiye mwanzo wa ufungulivu.
Deliverance ya mbere ni ukuba muri Kristo Yesu.
Ufungulivu wa kwanza ni kukaa katika Kristo Yesu.
Mu yandi majambo, uyu ashobora kuba ari muri Kristo.
Ingine maneno, huyu anaweza kuwa katika Kristo.
Ikintu cya kabiri rero, inyuma y'amajwi avugira ngaho
Kitu ya pili, nyuma ya masemi yanaongelewa, anakuita.
aguhamagaza, uyu nawe rero ni umwana w'Imana, ni icyaremwe gishasha.
Huyu ni mwana wa Mungu wa madhabahu mapya.
Ngira rero nishure kuri bya bindi bavuga ngo muri Kristo ntibihari, muri Kristo byaraheze, muri Kristo byararangiye.
Nataka niseme kwa Kristo ya maisha, kwa Kristo hakuna.
Uyu rero ni mwene Ramazani,
Huyu ni ambaye mwa Ramadhani.
jewe ndi mwene Ramazani.
Mimi ni mtoto wa Ramadhani.
Kuri karangamuntu ntibanditseyo umwana w'Imana,
Karangamundo wanzike mwana wa Mungu.
banditse ko Ramazani ari.
Kwenye ID yangu wanaandika mwana wa Ramadhani.
Ibiba ngaha ni biki?
Haya mali hapa ni nini?
Uyu Acitse icyaremwe gishasha, ni umwana w'Imana, yabyawe n'Imana, ntakora icyaha.
Anakuwa kiumbe kipya, ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu, afanye dhambi.
Mugabo rero izi ntambara ntabwo zigwanya umwana w'Imana, zigwana bene Ramazani.
Lakini hii vita hazipigi mwana wa Mungu, zinapiga mwana wa Ramazani. Yes,
Izi ntambara, uyu rero Satani akora iki?
hizi vita, huyu shetani anafanya nini?
Satani arashobora kumuzungurusha mu mashengero,
Hawezi mzungusha kwenye makanisa, anazunguka mjini, anatoka anaenda pembeni, anakimbia Methodist, anaenda.
akazunguruka mu gisagara, akava muri kwa Neko, akiruka muri Methodist, akiruka. Mugabo Satani azi ko urufunguruzo rwiwe rwa deliverance ruri muri Narada.
Lakini shetani anajua kwamba funguo ya ufungulivu iko katika Narada.
Satani akagerageza kurungika amakuru y'abagwanya ishengero kandi bataranagera mu ishengero, akabwira haga ko Prophet Richard wapi ntujeyo, bakamubuza.
Anaweza tuma habari ya wapiga vita katika kanisa, anamwambia Richard au usiende, usimwambia tena, namkosesha watu ambao wakuingia Narada.
Kandi abamubuza ni abantu batarinjira no muri Narada. Mugabo icyo Satani arondera, arondera kutamuhuza n'aya mavuta.
Kile shetani anatafuta, anataka simkutanishe na nabii.
Ibi bintu nimutabyumva, Imana ibamere umugisha, nzogaruka ikindi gihe kumbure hazoza uwundi avyigisha.
Haya mambo kama msikie, mtayasikia nikirudi.
Uyu rero akaza, mugabo ari muri Kristo, mugabo intambara ziwe nico kimwe n'iza bene wabo.
Huyu anakuja, unaona iko katika Kristo, lakini vita yake ni moja kama ndugu zake.
Kubera iki?
Kumbe
Hari itandukaniro rya Simoni mwene Yona na Petero yahishuriwe ko Kristo ari we buye, ari we gitare cy'ubugingo.
kuna tofauti ya Simoni na Petro, maana kuna kile walio tofauti.
Satani ntarondera Petero, Satani arondera Simoni mwene Yona.
Shetani kama Petro anamtafuta Simoni mwana wa
Satani ntarondera Petero.
Shetani atafuti Petro.
Petero siwe Satani arondera, Satani arondera mwene Yona.
Petro si yeye anatafuta. Shetani anatafuta mwana wa Yona.
Uyu nawe intambara sizikomoka ziva muri aya maraso,
Huyu vita azitoke katika hii damu,
ariko ni intambara zikomoka ku biri hanze.
lakini natoka nje.
Kuko deliverance ya mbere yamaze kuva mu bwami bw'umwiza, ari mu bwami bw'umucyo.
Maana ufungulivu wa kwanza ametoka katika hali ya giza, ameingia ufalme wa utukufu.
Intambara agwana nazo siziva muri we, ni intambara ziva hanze zimubuza kwinjira mu by'Imana yavuze.
Vita anapigana nayo haiko zinatoka ndani yake, ni vita zinatoka nje, zinamkataza kuingia katika malengo.
Ikintu kiba ni icya kabiri, nuko aha hantu hacika ikibuga cy'intambara z'amagenerasi.
Kitu kikubwa ni nini? Ya pili ni kwamba mali hapa lazima patoke vita ya kizazi.
Mu yandi majambo, hano hantu hatabonetse umuntu muri famiye ahaguruka akarangizanya navyo,
Ingine neno hapa, kama hapatikani mtu katika familia ambaye atasimama apigane navyo.
Yosuwa Imana yamuhaye igikorwa,
Yoshua amepewa kazi na Mungu, lakini fika katika nchi umalize mataifa.
ati niwagera muri kijya gihugu uzurangiza amahanga yose. Ariko Yosuwa amaze gufata igihugu asigaza ibisagara bitatu.
Aliposhika mji akaacha miji mitatu.
Icya mbere cyitwa Gaza, icya kabiri Ashidodi, icya kabiri Igati.
Ya kwanza inaitwa Gaza, ya pili Ashidodi, ya tatu Ipati.
Ibi nibyo bisagara Yosuwa atigeze afata muri cya gihugu cy'i Kanani.
Hii ndiyo miji ambayo Joshua kupigwa katika Kanani.
Yosuwa arapfa.
Joshua kafa.
Amaze gupfa, bijya bisagara atigeze anesha, icya mbere cyavuyemo Goliyati, icya kabiri cyavuyemo abaje gufata isanduku y'isezerano,
Alipokufa ile miji ambayo kupiga, ya kwanza alitoka Goliath, ya pili waliochukua sanduku ya agano,
icya gatatu havuyeyo uwitwa Delila.
ya pili mlitoka Delila.
Ariko ndasenga muri aya materaniro, hari amavuta ari ku buzima bwawe yo kurangizanya zino ntambara.
Lakini naomba katika mkutano hii mafuta katika maisha yako ambaye achisha hii vita, naona unaingia katika maisha.
Ndabona ugiye kwinjira mu ntsinzi. Uyu rero arakijijwe, mugabo nta makuru afite.
Huyu anaokoka lakini hana habari.
Bwira mwenza turakeneye amakuru.
Ambie mwenzio lazima unahitaji habari.
Uyu rero yize theology.
Huyu anaitwa Josh.
Wakumvise garisha?
Umeelewa?
Yize theology,
Ambaye anaitwa Josh
yize theology,
amesoma theology,
afise diplome,
amepata diploma,
mugabo ikibazo afise nta makuru afise.
lakini shida ako nayo, hana habari.
Aha rero Imana.
Ikora iki?
Mungu akafanya nini?
Hariyo abapasitori batuzanye mu gakiza,
Kuna mapasta wametuleta katika wokovu, lakini hawezi tuingiza katika ufungulivu.
mugabo badashobora kutwinjiza muri deliverance. Hari abapasitori batubatije kwega kwega, muri bicanira ibyaha, ariko kwega kwega baforo mube foro.
Ama mapasta wametuanzia.
Urumva, hari abapasitori bokuzana mu gakiza,
Unasikia? Kuna mapasta wanakuleta wokovu, lakini hawezi kuingiza katika ufungulivu.
mugabo badashobora kukwinjiza muri deliverance. Hari abapasitori bokubatiza, abo nitwa ba Mose, n'abagukura muri Egiputa, mugabo ntibafise amavuta yo kukwinjiza i Kanani.
Kuna mapasta wanakubatiza, lakini wanaitwa wa Musa, wanakutoa katika jangwa, lakini hawana mafuta ya kutoa.
Kubera i Kanani Imana ihagurutsa Yosuwa.
Sababu Kanani, Mungu akasimamisha Joshua.
Yosuwa, Imana yabahaye Yosuwa, Imana yabahaye Yosuwa.
Joshua, Mungu aliwapa Yoshua, aliwapa Yoshua.
Ariko abantu bo muri iki gisagara cya Bujumbura,
Lakini hapa mjini Bujumbura
muzovyemera Imana yaramwimuye yagiye gutangura ahandi, niyo muzomenya ko mwagenderewe n'Imana.
mtakubali Mungu Yesu awafanye, ndipo mtajua mlitembelewa na Mungu.
Ikintu Imana ikora iki?
Kitu Mungu anafanya ni nini?
Iguhuza n'umuntu afise Sogea nyuma kidogo, kuwa fort, kuwa fort, petit, kuwa fort. Uyu rero
Huyu
yize amashure menshi, mugabo mariage wapi?
amesoma sana, lakini harusi hawezi
Ni ari no muri intercession, ari no mu cyumba cy'amasengesho cya église, mugabo hana information.
kabisa. Iko kwenye maombi, iko kwenye chumba cha maombi, lakini hana na ofisi.
Semeni amen.
Amen.
Hari ibintu bitatu uyu ashobora kuba byarakozwe ataravuka, soit bigakogwa n'umuntu yinjiye mu buzima bwiwe, mugabo adafise intumbero nziza ku buzima, kubera ko yabonye inyenyeri yiwe, agafata umwambaro, agafata silipu, agafata sengre, akagenda akamuremera intambara.
Kuna mambo matatu. Huyu anaweza kuwa amefanyika, hajazaliwa, lakini ikifanyika na mtu aliingia kwa maisha yake, lakini ana mpango mzuri kwake, sababu ameona nyota yake, anashika vazi, anashika chupi, anashika mambo yote, anaenda anamuumba vita.
Ibyo agwana navyo rero si uko yabyikwegeye, ni ukubera ko Loti yinjiye mu buzima bwe.
Vile anapigana navyo si kwa sababu ameita, ni kwa sababu imeingia kwa maisha yake.
Hariyo Loti mu buzima bwe.
Kuna kitu kimeingia kwa maisha yake.
Ndasenga Imana igukureho umuntu wese ariko araguteza ibibazo.
Naomba Mungu akutondolee kila kwa maisha yako, akutolee kila aliyeingia kwa maisha yako.
Imana igukureho umuntu wese yinjiye mu buzima bwawe akaba ariko aragukwegera intambara z'ubuzima.
Ikiwa nakufuatia hii vita, kuna zingine ufungulivu zinahitaji Mungu awe mchawi ili uingie katika harusi yako.
Hari izindi deliverance zisaba ko Imana yica umurozi kugira ngo winjire muri mariage yawe. Muri aya materaniro hari umuntu agiye kwakira telefone imubwira ngo wa mukecuru yapfuye, wa mukecuru bazomuhamba ejo, wa mukecuru bazomuhamba kwa Mungu.
Na mtu anapokea ufungulivu ili ule mzee alikufa watamuzika kesho, watamuomba siku ya Mungu.
Nagira mbwira abantu bari ngaha, Imana ikwiciye umurozi muri aya materaniro.
Nataka niambie watu hapa, Mungu anakulia mchawi wa maisha yako.
Ni mpagaze mu mavuta yo ngaha, ibyakorewe i Mwaro, ibyakorewe i Muyinga, ibyakorewe i Gitega, abatwaye izina ryawe, ndagiyeyo, ndagiyeyo, ndafashe essence, ndafashe essence, ndasutse kuri ako kazu, nakije ikibiriti, ndaturiye ako kazu k'abadayimoni.
Nasimama katika mafuta, kila kinywa Mwaro viliyofanyika Muyinga, viliyofanyika Gitega, walioshika jina yako, ninaenda, ninaenda, ninashika, ninashika mafuta, ninamwaga kwa hiyo nyumba, nachoma, nachoma.
Aba turi kumwe bavugire amen.
Jina la Yesu, sema amina.
Ariko ndafashe umuhanuzi, tubaye babiri, tugiye iwanyu i Gitega muri ka kazu batongereyemo, bavugiye amajambo, batwaye ifoto yawe, batwaye ishati yawe.
Nashika nabii, kutoka kwa wawili, tunaenda kwenu Gitega, pale nyumbani, ile ambalo ongelea, waliosema maneno, walishika kitu, walishika shati, ninashika kibiriti, ninashika mafuta, ninachoma.
Ndafashe ikibiriti, ndafashe essence, ndaturiye ako kazu. Wakira itangazo rivuga riti Herode yapfuye.
Pokea tangazo ya kusema Herode anakufa.
Hariyo abantu ngaha mugiye gutangazwa, abataguhamagara bagiye kuguhamagara, abari barakwibagiye bagiye kuguhamagara.
Ambia watu mama nachangaa, wataita baba chama, wale walikuzaa wanakumbuka, wale ambao wakosema mimi,
Abo turi kumwe bavugira amen. Abagukatiye basubira kukurondera kureba ko hariho deliverance Imana ikoze hano.
wale kwa kazi wakutafuta. Kuna uchumi Bwana anafanya hapa.
Uyu rero
Huyu
Imana ikoze igitangaza,
Mungu anatenda muujiza,
Imana imukonectinze, fukama fukama, n'igicaniro cyitwa Narada.
Mungu anamkutanisha na madhabahu ya Narada hapa.
Aha nyene, kubera ko aya mavuta ari hejuru cyane y'izi ntambara, ari abatabyumvise.
Maana hii mafuta iko juu sana ya hizi vita. Hamjanisikia?
Nicyo gituma ngomba kuvugana n'abantu.
Ndiyo sababu nataka niongee na watu.
Nagiye kwande ngo biranga, nakana karansenge byanga, ngo nakana karansenge biranga, ngo yaransenge byaranze.
Nimeenda kwa nimekataa. Fulani alisema hivi, fulani akanifanya hivi, alifanya deliverance hapa.
Hano Gushima Imana impamvu yakuzanye hano.
Sababu Mungu amekuleta hapa.
Ugiye gushima Imana impamvu yakuzanye.
Unaenda shukuru Mungu aliyekuleta hapa.
Imana ikora iki?
Mungu anafanya nini?
Imana ikikoresha umuhanuzi ati ti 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 lakita fola grando betaya mango tre.
Mungu anatumia nabii. Anamwambia titi. Aha.
Imana iranyeretse byabaye mu 1930.
Mungu anamjua. Ifanyike 98.
Mbonye hari umutama yitwa Ramazani.
Nimeona Ramadhani.
Ati yego, Ramazani ni mutama, ni izina ry'igisekuruza.
Ndio ninamjua mzee. Kwa jina ya tate.
Ati Imana iranyeretse hari abantu Imana igiye guhishurira iyo byahereye,
Mungu ananionyesha. Kuna watu Mungu anaenda kufunulia majina yao.
hari abantu Imana igiye guhishurira iyo byatanguriye.
Kuna watu Mungu anafunulia majina yao.
Bamwe iravugana nawe mu nzozi, abandi iracisha mu muhanuzi, abandi iracisha mu iyerekwa, ariko Imana igiye kuvugana nawe iyo byatanguriye, niyo bigeze, niyo biriko biraja.
Bwana anasema kwa ndoto. Wengine wapitisha kwa nabii. Wengine wapitisha kwa maombi. Kuna watu Mungu anasema nao kwa jina ya Bwana kwa
Muvyeyi ngwino hano, we ngwino hano.
mzazi songa.
Imana ikora iki?
Mungu anafanya nini?
Aya mavuta
Hii mafuta
Imana ikikuzana kama kuri aya mavuta
Mungu anamleta katika mafuta
ndafashijwe.
na saidi.
Izi ntambara, aya masengesho dusenga hano, barabizi ko watanguye gusengera muri Narada, bamaze kubimenya ko wageze muri Narada.
Hizi vita, hii maombi tunaomba, wanajua kwamba naombea na rada. Wamejua wamefika, wanajua, wameelewa kwamba uko na, wamejua wamekuja kwenye maombi.
Erega barabizi, babimenye ko wajya gusenga, babimenye ko wajya muri aya masengesho arangiza ukwezi k'umunani, babimenye ko wisonzesheje uno munsi, babimenye ko watanze ishikano.
Baadaye ukimaliza mwezi wa 8, walijua nafunga leo, walijua ulitoa sadaka.
Icyo bakora bacakora iki?
Ambayo tafanya nini?
Baca bagenda kongereza imbaraga.
Wanaongeza nguvu, hata waongeze nguvu, Mungu anafika na mkutanisha na mafuta iliyo juu ya hizi vita.
Ariko nubwo bongereza imbaraga, Imana ikiguhuza n'amavuta ari hejuru y'izi ntambara. Imana ikora iki?
Mungu anafanya nini?
Uyu muvyeyi rero ivyarondera kukwica nibikikwica, kubera ko amavuta
Huyu mzazi vilivyotafuta kumuua ndiyo vitakuwa, sababu mafuta
ivyishe so na nyoko basengera muri Katolika, bazinduka mu ya mbere, abandi basenge muri Pantekote.
vilivyoua baba yako na mama yako wakiombea Catholic, ambao wanamkia ya kwanza wanaombea Pentecost.
Aha rero izi ntambara ntizikimenya wewe, zibona amavuta akingiriye ubuzima bwawe.
Hapa hizi vita hazijui wewe, zinaona mafuta ambayo iko njiani.
Cyangwa nibabwire visa,
Ni wanani?
ndabibutse, uyu nawe yarigeze kwiyumvira ubu bukene no buhunga gute, reka nondere itike y'indege nje muri Amerika.
Nakumbusha, huyu aliwahi jifikiria, hii maskini nitatokaje? Acha nitafute tiketi ya ndege nenda Amerika.
Ariko izi ntambara, umviriza, winjira muri business class,
Lakini hizi vita, unaingia kwenye biashara jina
karandi kicarana nawe kuri iyo ntebe yo mu ndege.
uko unakufuata na wewe kwenye kiti cha ndege.
Nico gituma dufise bene wacu muri Amerika bamaze imyaka 30 ataco batumariye.
Ndio maana tuna wadogo Amerika wana miaka 30. Hakuna kitu wanatusaidia.
Kubera abari muri Afurika n'abari muri Amerika bose bafise ubuzima ubu, bafise ubuzima ubu.
Wali Afrika wote wana maisha haya, wana maisha haya.
Umuntu rero ashobora kwiyumvira ngo mwene wacu yagiye muri Amerika, uwundi ageze muri Canada.
Alienda American, anafika Canada.
Jewe muyomba yagiye muri 93, bamugarukanye muri 2015, ari mwikamba kuri aeroport, twagiye kumutora ari mwikamba mbiri na kirote na sengle.
Mimi mjomba ameenda miaka 93, walimrudisha 2005. Iko airport, nilikuja mchukua, iko na kanda mbili kiloti.
Mugabo nari ndabizi ko muri famille ubuzima afise muri Amerika nibwo buzima netwa.
Alikuwa familia, maisha iko na Amerika ndiyo niliyo nayo mjomba.
Bamaze kumugaruka nino, yakubise umugore bacara mugarukana, yakubise umugore abaramubwira ati bana ko bana itegeko 24
Alirudi huko akasema, alipiga mke wake, umekataa, tunakupatia 24 hours.
niyatoye impuzu, niyatoye ishati, niyatoye ikirato.
Akubeba nguo, akubeba shati, akubeba viatu.
Bace bamutekera, bamwuriza indege, bamugarukana hano.
Walimfunga, wakampandisha ndege, wakamrudisha.
Uravye ubuzima bwiwe natwebwe ubwacu ngaha, yarasigaye yambara ishati nambo muyomba.
Waangalia maisha yake. Na hivi sisi hapa alivaa vai na mjomba.
Kubera iki?
Sababu gani?
Izi ntambara ufata indege nazo zikicara mu ndege.
Hizi vita unashika ndege zinakaa
Igitandukanye nuko uri muri Amerika, twe turiko turarwanira i Burundi.
tofauti. Tuko Burundi, wako Amerika.
Aya mavuta rero ni amavuta arangiza zino ntambara.
Hii mafuta ni mafuta namaliza hizi vita.
Uyu munsi turazirangiza.
Leo hizi vita tunamaliza.
Izimaze imyaka 10 turazirangiza, izimaze imyaka 30 turazirangiza, izimaze 40 turazirangiza.
Za miaka 10 tunamaliza. Miaka 20 tunamaliza. Miaka 40 tunamaliza.
Kubera uyu munsi Imana itanze deliverance, ugiye kubaho ubuzima bwiza, ugiye kugeraho so na nyoko batari kugera, ugiye kugeraho so atari kukugeza, aho diplome itokugejeje Imana igiye kuhakugeza.
Leo Mungu anapana ufungulivu. Unaenda ishi maisha mazuri. Unaenda babako na mamako walikulea. Unaenda fika babako hajafika. Pale diploma Ya.
Nimba udafashwa, nje nanije kuguha information, ibisigaye urigwariza.
Mimi nilikuja kupa ujumbe tu.
Icyo Imana ikora, ikora iki?
Kile Mungu anafanya ni nini?
Aya mavuta
Hii mafuta
ekora. Imana ikoze iki?
Mungu anafanya nini?
Kubera aya mavuta Imana yaguconnectinze nayo, Imana itanze intsinzi muri famille.
Sababu hii mafuta Mungu alikukutanisha. Mungu anapana ushindi hapa.
Uyu rero
Huyu
kubera ko Imana yamuconnectinze nayo, arashobora kwinjira mu byo abandi batigeze binjira.
sababu alimkutanisha naye, anaweza ingia katika mambo yake.
Kubera ko Imana ikemuye ikibazo,
Sababu Mungu ametatua shida.
kubera amavuta y'umwungere Prophète Richard, izi ntambara shaka uhamagare bishop na apôtre na reverend pasteur,
Sababu ya mafuta ya mchungaji, hizi vita kitaka ta bishop ya padre revera, si wa kwanza walimwombea, lakini Mungu alisubiri ila mkutanisha na mafuta.
kuko saba mbere bari bamusengera, ariko Imana yaririndiye igihe kugira ngo imuhuze n'amavuta. Ari ahantu bafise mission, ni amavuta yo gukura abantu mu bukene bakabicarikana n'abatunzi.
Kuna pale uko na mission, mafuta ya kuwatoa maskini wakalisha na matajiri. Ya.
Isi Imana ikora ikora iki?
Kile Mungu anafanya ni nini?
Mushumba, Imana ikomera umugisha, urashaka kwicara.
Mchungaji, unaweza kaa
Amashyi menshi kubw'umuvyeyi wacu. Gumaho. Ndakeneye uwa gatatu. Ngwino, nyarutse, nyarutse. Uyu rero kubera ko yagwanye, nababwiye icya kabiri hano, izi zicika intambara z'umuryango.
sababu amepigana. Niwaambie cha pili, vita ya kizazi.
Ikintu cya mbere, hari amajwi y'abadayimoni avuga muri iyi famille ibi n'ibi n'ibi n'ibi.
Ya kwanza, kuna masauti ya mapepo inasema kwenye familia, haya haya na haya na haya, haiwezekani.
Jamais. Amadelivrance twarayakoreye abantu, akubwira ati: "Ninde yamubwiye kurongogwa?
Ifungulivu anafanyia watu. Akamwambia, nani alikwambia wewe?
Ninde yamubwiye kubaka inzu?"
Nani alimwambia jenge?
Maze kubibona amadelivrance menshi, kubera ko hari itegeko twarenga.
Tumeona ufungulivu mwingi. Kuna lazima tunaweza pita.
Abana biwe rero, ngwino hano.
Wanawake, njoo.
Imana imaze kumuha intsinzi, Imana imaze kumuha deliverance, icyo Imana ikora ikora, kubera ko bamaze imyaka 430 muri Egiputa,
Mungu alipompa ushindi, Mungu alipompa ufungulivu, kile Mungu anafanya ni nini? Walimaliza miaka 400
ntibategerezwa gusohoka imbokomboko.
hawangetoka mikono mitupu.
Abo turi kumwe bamvugira amen. Ariko kubera imyaka bamaze basuzuguwe,
Sababu ya miaka ya dharau walimaliza katika Misri.
bamaze muri Egiputa, iyo Imana yakubohoye, igisigaye ni iki?
Mungu akikufungua, inachobaki ni nini?
Ikigushumbusha imyaka yariwe n'izi
Lazima akupe malipo ya miaka umelia.
deliverance yose unaenda hivyo hivyo, iyo si deliverance.
Ufungulivu wote ugadukonyane, hiyo si ufungulivu.
Deliverance ya vrai, uva mu byari bikuboshe, Imana ikakiguharurira imyaka watakaje.
Ufungulivu wa kweli unatoka kwa vifungo, anakupa miaka umepoteza.
Bavuye muri Egiputa, ariko ntibavuye imbokomboko.
Walitoka Misri, lakini hawakutoka mikono mitupu.
Muri aya materaniro uremere gukora ku mafaranga so na nyoko batigeze, uremere kwinjira muri mariage nyoko atigeze, uremere kwinjira mu mugisha.
Katika hii mkutano unakubali kugusa pesa, unaruhusiwa kuingia katika harusi, unaruhusiwa kuingia katika baraka.
Uyu rero agisohoka, icya kabiri akora, icya kabiri akora, atashingisha urubanza ruvuga ruti: kubw'icyo Imana yavuze kuva muri 93
Huyu alipotoka, ya pili anafanya, ya tatu anafanya, lazima aweke kesi ya kusema, maana kile Bwana alifanya 90 na ngapi,
yuko nzoba naramaze gutera imbere,
nitakuwa nimepiga hatua,
ariko iyi myaka namaze
lakini miaka nimemaliza,
abarozi bakinira ku buzima bwanjye,
wachawi wanachezea maisha yangu.
ikintu cya mbere ndica umurozi, icya kabiri ndatwara ibyanjye yari yarafashe.
Kitu cha kwanza na wa mchawi, ya pili nimeshika vyangu na ninaenda.
Ariko abantu mutari ko murafashwa.
Watu msaidie.
Tonton Richard, wakumviza ako kantu?
Umesikia?
Nca nshingisha urubanza, nca nza muri Narada, mfise procureur, ufise umucamanza yitwa umuvugabutumwa, ufise ibyabona byitwa abasenzi.
Nitaweka kesi neja na rada, niko na mwathirika, niko na mkata kesi wangu, tuko na mashahidi ya maombaji.
Nca nshingisha urubanza, nca mvuga guhera kuri iyi tariki ya 28 ndahagaze ku itegeko rivuga riti: nzobashumbusha imyaka yariwe n'inzige.
Nitaweka kesi kuanzia tariki ya leo ya 28, ninasimama kwenye amri nasema watanilipa miaka niliyolia.
Watu kwa pamoja sema amina.
Isi Imana ikora iki?
Wewe unafanya nini?
Imana nirindira ko azomushumbusha ageze mu ijuru,
Mungu atangoja afike mbingu.
kubera ko izi ntambara Imana yazirangije biciye muri connection y'umukozi we.
Maana hizi vita Mungu amemaliza. Tumeingia katika na mtumishi wa Mungu.
Icyo Imana ikora iki?
Kile Mungu anafanya, anarejeshewa mambo yake, anarudishiwa furaha, anarudishiwa mambo yake, anarudishiwa pesa.
Atasubizwa ibyiwe yanyaze, atasubizwa umunezero, atasubizwa amagara meza, atasubizwa amafaranga. Icyo akora iki?
Kile anafanya ni nini?
Uyu rero iyo amaze kugenda, abana biwe ntibakorera muri mécanique, bakorera muri automatique.
Huyu akienda, watoto wake hawatafanya mambo ya nguvu, wanafanyia mambo kwa urahisi.
Ariko hariyo ababyeyi bari hano bamvugire amen.
Kuna wazazi wako hapa, kuna wazazi wako hapa, watoto wake, watoto wake
Ariko abantu turi kumwe bamvugire amen. Abana biwe, abana biwe ntibaza kugwana, bavukira mu karuhuko.
hawatapigana, wanaikala kwenye mapumziko. Ya.
Abantu ntibabyumvise. Aba bana bavuka bavukira mu karuhuko, kuko intambara nyina yarazirangije.
Hao watoto wanazaliwa, wanazaliwa kwenye mapumziko, maana vita Bwana amezimaliza.
Imana ikuzanye muri Narada rero,
Mungu akikuleta Narada Church anafanya nini?
ikikora iki? Imana wakoreye muri Narada, Imana wubaka igicaniro muri Narada, ikikora iki?
Mungu ulitumikia Narada, Mungu ulijengea madhabahu, anafanya nini?
Ikiba responsable w'iyi famille.
Anakuwa mwakilishi wa hii familia.
Nimba muri iyi famille batarongogwa,
Kama mwe familia waolewi,
urabizi hari imiryango barongogwa mugabo bakarongogwa n'abantu ba fake.
kuna watu wanaolewa lakini wanaolewa na watu jagala bagala.
Erega ibi bicaniro si ukutaro, si divorce.
Hii madhabahu,
Iyo mvuze esprit yo kutaro, iyo mvuze umwuka wo kutarongogwa,
nikisema roho ya kutokuolewa
simvuze divorce muri senari.
hapa sana,
Urashobora kurongogwa mugabo ukarongogwa n'utari uwawe.
unaweza olewa na unaolewa na yule si wa kwako bwana.
Satani akaguhindurira, akaguhereza ibya fake.
Shetani anakupa fake, anakupa kitu photocopy, lakini huyu ambaye amemaliza vita, amepigana nasi, anajenga madhabahu kwenye mtumishi wa Mungu.
Mugabo kubera uyu nyina yarazirangije, yagwanye nazo, yubaka ibicaniro ku mukozi w'Imana. Imana yarigeze kumubwira ati zana miliyoni 5.
Mungu alimwambia leta milioni 5.
Kubera kwikonekta n'amavuta, Imana ikikora iki?
Sababu alifanya, Mungu atamwambia nini?
Ikifata business zawe ikazikonekta ngaho, ikifata abana bawe ikacibakonekta ngaho.
Anashika biashara yako, anaikutanisha na huyu, anashika wanao, anakutanisha na huyu.
Izi ntambara ntizisigura ko zidahari,
Hizi vita imaanishi zipo, zipo, lakini wewe
zirahari. Mugabo wewe ucika uwa mbere muri famille yageze mu byo abandi batageze.
unakuwa namba 1 kufika kwa yale bado wengine wakufika.
Muri famille ucika uwa mbere.
Katika familia unakuwa namba 1.
Mu yandi majambo bavuze Yakobo, bavuze Yakobo bavuga ati
Ama Yakobo, walisema Yakobo, wanamaanisha
amaherezo ya Yakobo siyo maherezo ya Petero.
aseme mwisho wa Yakobo si ya Petro.
Nubwo Yakobo bamuciye umutwe, ariko Petero we hariyo abantu bahagarutse baraseka.
Hata Yakobo alimkata kichwa, lakini wewe Petro, kuna watu walisimama wakaomba.
Uyu nawe mariage ni automatique.
Huyu harusi ni lazima iwe automatic.
Kubera iki?
Sababu gani?
Nyina hari ibyo yubatse.
Mama yake kuna yale amejenga.
Izi ntambara rero nzobabwira ubutaha rero mbereke icyo twita itegeko riri aho.
Hizi vita zinaweza waambia mama, nionyeshe kile bwana, lazima na amri kwapo.
Ibyo wubaka mu nzu y'Imana
Vile mnajenga nyumbani kwa Bwana ndiyo maisha ambayo naishi.
nibwo buzima bwawe bw'ejo. Uyu rero navukiye mu ntambara, avukiye mu karuhuko.
Huyu hakuzaliwa kwa vita, alizaliwa kwenye mapumziko.
Hariyo abantu batasengeye mariage, zarasengewe kera.
Kuna watu hawakuombea harusi, miliombewa kitambo.
Abantu ntibabyumvise.
Watu hawakusikia.
Hariyo abantu badasengera mariage, zarasengewe kera.
Kuna wale waombea harusi, zimeombea kitambo.
Hariyo abasenze, batanze ibimazi, bakoreye Imana.
Kuna wale waliomba, walitoa sadaka, walitumikia Mungu, lakini huyo anaingia kwa vitu rahisi.
Uyu wewe ibyo yinjiramo ni automatique. Izi mbaraga rero Satani arashobora guhagurutsa umuntu wa fake.
Hizi nguvu shetani anaweza inuza mtu.
Ni example, harashobora kuza umuntu atari we
Mfano, panaweza kuja mtu si yeye,
agomba kwinjira mu buzima bwe.
anataka ingia maishani mwake,
Mugabo uyu nawe Imana izi ntambara ziwawe n'abantu binjiye mu buzima bwawe byose utangura guhomba.
lakini huyu Mungu anajua vita yako. Ni watu waliingia kwa maisha yako, vyote utaona.
Hari abantu Mu buzima bwawe n'utwari usigaranye twose utuhomberamo.
Kuna watu waliingia maishani mwako na yale ulikuwa nayo yote utaho.
Kubera iki?
Sababu gani?
Intambara zabo zica zicika izawe.
Vita yao zitakuwa zako.
Uyu rero Satani arashobora kumuzana kugira ngo adestabilize deliverance ye,
Huyu shetani anaweza mleta ili achezeshe ufungulivu wako,
ahungabanye deliverance ye.
ili akoseshe mfungulivu wako.
Mugabo aya masengesho ya Prophet Richard n'ibikorwa nyina yakoze mu nzu y'Imana
Lakini ya maombi ya Nabii Richard na kazi mama yake alifanya nyumbani
bifise imbaraga zo guca zirukana uyu muntu utarinze kumubwira ati oya.
viko na nguvu ya kukimbiza huyu kutokumwambia hapana.
Abantu baranyumva cyangwa ntibanyumvise neza?
Mnanielewa? Mnielewe?
Nimba ari umufraperi
Kama ni mtu muongo,
ashobora kuguteza ibyago mu myaka 10
kama ni escrow atakuumiza miaka 10.
kubera amasengesho ni deliverance, Imana ikikora iki?
Maana ya maombi na pamoja na ufungulivu, Mungu atafanya nini?
Igishyiraho ikintu cyitwa inyankane.
Atashika kitu kinaitwa mchukiwa.
Nzoshiraho inyankane hagati y'urubyaro rwawe.
Ataweka mchukiwa kati yenu.
Imana ikora iki?
Anafanya nini?
Uyu akigerageza kwinjira,
Huyu akijaribu kuingia,
Imana ikikoresha umuvyeyi hano ati uwo mu escroc mbona imbere yawe ninde?
Mungu anatumia mzazi. Huyu mkora anaona mbele yako ni nani?
Abari muri Narada, ndahanuriye abari muri Narada, nta kintu cya fake kizokwinjira mu buzima bwawe, nta kintu kitari cyo kizinjira mu buzima bwawe.
Atafanya nini? Nabii walio na rada na kwa vitaingia kwa maisha yako. Hakuna kitu ya fikra ingia nyumbani kwako.
Nikigeze ku muryango, Imana izogihishura muri aya masenge, Imana izogihishura muri aya masenge.
Tena kikifika kwenye mlango, Bwana atakifunua. Atakifunua na maombi.
Umugabo atari we, umukozi atari we, icyo Imana ikora iki?
Huyu mapepo mtumishi si yeye. Kile Mungu anafanya ni nini?
Aya mavuta yo kwerekwa, Imana ikiyafata igaciyimurira kuri we.
Hii mafuta ya utakaso Mungu anashika, anaiweka juu yake.
Nubwo Richard atohaba, arashobora kubona kubera ko amavuta ya se ariko arakorera ku buzima bwiwe.
Hapa Richard hayupo, anaweza muona kuna mafuta ya babake iko anafanya kazi kwa maisha yake.
Akiza kumupropoza akiri kuri portail, Imana igacimugenderera ati wapi, ni uwa fake, azoguteza intambara, aguteza ibibazo, aguteza umwaku.
Akija kumupanga bado iko kwenye blue, Mungu anamtembelea. Wapi? Huyu ni photocopy. Ataleta akupige matatizo, akupe mikosi.
Imana ikurinda abanyamwaku mu izina rya Yesu.
Mungu akulinde wafrapere kwa jina la Yesu.
Imana ikurinda ibizoguteza amarira.
Mungu akulinde machozi.
Abanyumvise bamvugira amen.
Amen.
Nugomba kukwesikuroka kubera aya mavuta yo kubona, yo kwerekwa, Imana ikimugenderera mu nzozi, gakimubwira ati fukuza, fukuza, fukuza.
Na ule anataka kufanyia ukora sababu ya mafuta ya kuona, ya kuona. Mungu amtembelee katika ndoto. Mwakimbiza, irukana, irukana.
Imana nibona muri 2020, Imana ibona muri 2030.
Mungu akija 2020 lazima aje 2030.
Hari ibyo Imana igukurako muri 2020, kumbe ikurinze 2030.
Kuna vitu Mungu anatoa 2020 inakulinda mwaka 2030.
Amari abantu bari ngaha bavugire amena.
Watu wako hapa waseme amina.
Hari intambara zo mu myaka 10 iza, intambara zo mu myaka 10 Imana izirangije muri aya matera.
Vita ya miaka 10 na kuja, miaka ya miaka 10, Mungu anamaliza katika mkutano. Haleluya.
Nuje kumwesikoroka amafaranga
Na huyu anakuja kumuiba pesa zake usiku, Mungu atamtembelea.
mw'ijoro, Imana ikimugenderera. Kubera iki?
Sababu gani?
Uyu
Huyu
ntiyavukiye hano kugira ngo amandanye mu mateka ya se na nyina,
hakuzaliwa pa ili amalize miaka iko.
yavukiye guhindura amateka ya se na nyina.
Alizaliwa kwa historia ya babake.
Se na nyina bapfuye ari abapangayi,
Babake na mamake walikufa ni wapangai, walizeka ni wapangai,
bashaje ari abapangayi, ariko uyu yavutse kugira ngo abakureho ikimwaro.
lakini huyu alizaliwa ili awatolee aibu.
Yavukiye gukuraho ikimwaro muri famille,
Alizaliwa watolee aibu katika familia.
yavukiye gukuraho isoni muri famille, yavukiye gukuraho agasuzuguro muri famille.
Alizaliwa atoe aibu katika familia, ili atoe dharau kati ya.
Ntiwavukiye kurira, ntiwavukiye kurira, ntiwavukiye gucura intimba,
Hakuzaliwa kwa kulia, hakuzaliwa kwa kulia, hakuzaliwa ili aomboleze.
wavukiye kubaha ibyo Imana yakubwiye.
Alizaliwa kile Bwana anataka.
Ariko abantu batariko barafashwa cyangwa mutahe.
Watu wasaidiwi.
Narangije ku kintu cya nyuma.
Kitu cha mwisho, kitu cha kwanza, kama madhabahu unajengwa,
Ikintu cya mbere, ikintu cya mbere nuko iyo igicaniro cyubatswe, hari amajwi avugira ngaho avuga ati we ibi n'ibi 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 n'ibi, jamais, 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 jamais.
kuna sauti zinasema wewe haya na haya na haya, haiwezekani, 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 haiwezekani.
Cyo gituma bamwe murara mukarota Uri mu gisagara mugabo kamurota uraye muri ka kazu mutekeramwo hariya ruguru.
Ndio maana wengine unaota huko mjini, unaota huko mkoani, mu nyumba ya msonge.
Icya kabiri, izi ntambara zicika iza famille.
Ya pili, vita zinakemea familia.
Rero iyo muri famille rero,
Kwa hiyo katika familia,
muri famille
katika familia
ni example, ugiye kurongorayo n'abantu ubwabo muri quartier barakubwira ati muri ijya famille frère witonde.
ni mfano, ukienda oa na watu wao katika street wanakuambia mwa hiyo familia ndugu,
Hari abantu
pole.
iyi famille guhera kuri uyu n'abazomukomoka,
Hii familia kuanzia huyu na wale ambao utatoka kwake, kama vitu vinakubali, kama vitu vinakubali,
ibi bintu byubatswe mu buzima bwanyu, iyo mutabimenye, iyo ata umuntu yabidekoze,
kama hakuna mtu amevifungua,
iyo umuntu atamenya ibanga ry'ibihari,
kama mtu hakujua siri,
ibi bintu biragenda bigakomera,
haya mambo yanenda yanajenga misingi, inakuwa kasho ya familia.
bigacika prison familiale. N'abababona muri quartier barashaka kukubwira tugiye muri iryo famille urahomba, uzogwa.
Kama unaona kwenye street wanakuambia unaenda kwa hiyo familia, ndugu yangu utahomba, utaanguka.
Barabikubwira kubera iki?
Nakwambia kwa nini?
Bicika igicapo cha famille.
Inakuwa kama bango la familia, wote baba na mama, wote baba na mama.
Bose ni nka se na nyina, bose ni nka se na nyina. Kubera iki? Ni intambara za generation.
Sababu gani? Ni vita ya kizazi.
Mugabo aba rero, icya gatatu, Imana icishiraho ikintu cyitwa isezerano ry'inahava.
Lakini hawa ya tatu, Mungu akaweka ahadi ya kutokubanduka kizazi chao.
Urubyaro rwawe, niyo rya jambo rivuga riti nari muto ndashaje, sinigeze mbona umugororotsi ahebwe
Ndiyo neno nasema, nilikuwa mdogo, nimezeeka, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu anahangaika, wala uzazi wake ukiombaomba.
cyangwa urubyaro rwiwe rusegereza. Amashi ku bw'icubahiro cy'Imana.
Mikofi mengi kwa Mungu.
Imana ikicika Imana ya generation.
Mungu anakuwa Mungu wa kizazi.
Mwicara, Imana ibamere umugisha.
Haya ni Mungu wangu awabariki.
Ndangirije kuri iki kintu cya mbere.
Namaliza kwa kitu.
Ibi bintu bica bicika isezerano rivuga riti no kuguhezagira nzoguhezagira
Haya mambo inakuwa ahadi, na kukubariki nitakubariki na familia yako.
n'urubyaro rwawe. Imana ikicika ikintu twita heritage,
Mungu anakuwa kitu kwa Kifaransa inaitwa heritage, urisi.
urisi, iragi.
Urisi.
Imana yagendanye na Papa Richard,
Mungu alitembea na Papa Richard,
niyo Mana igendana n'abanarada,
ndiye Mungu anatembea na watu wanarada.
niyo Mana iriko Imana ikikora ikintu cyitwa alliance.
Mungu anafanya kitu kama agano.
Ugomba gusenga ukavuga ati Imana ya Prophète Richard,
Ukitaka omba Mungu, Mungu wa Nabii Richard,
Imana ya Prophète Richard ndayihamagaye.
Mungu wa Prophet Richard, ninakuita.
Ibyari gufata iminota 10 bifata amasegonda 10.
Ingeshika dakika 5 kushika dakika 10.
Kubera iki?
Sababu gani?
Isezerano Imana ifitanye nawe.
Ahadi Mungu iko nayo.
Nicyo gituma mvuze nti guhera uyu mwanya abarozi bariko barakurikirana ibyo urimo byose, ndabaciriye amatara n'amazi, ndabaciriye amatara n'amazi.
Ndiyo sababu nasema kuanzia saa hii wachawi wanafuatilia mambo yako, na wakatia matala na maji, na wakatia matala na maji.
Umurozi wese ku bana bawe, umurozi wose ari ku mugabo wawe, umurozi ariko arafata umugabo wawe, uyo mukecuru asugereje umugabo, ndamukatiye amazi n'amata, ndamuciriye connection.
Uchawi ambao umefuatilia maisha, uchawi ambao umekuja kwa maisha yako, uchawi ambao ulifuatilia, mzee ambao inafuatilia, ninakatia maji na matala, nakata connection.
Abariko barakurikirana muvuma y'ubuzima bwa Bijumbura, abakikurabira mu ibase, abakikurabira mu mazi, ndabaciriye connection.
Wanafuatilia maisha yako, wale ambao wanakuangalia maisha, wanakuangalia kwenye maji, ninakata mpango wa connection.
Bagiye kukurondera bakubure, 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 bagiye kukurondera bakubure.
Wakutafuta wakose, wakukose, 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 wakukose
Sans effet au nom de,
kwa jina la Yesu.
sans effet au nom de.
Jésus, natangaza
Ndatangaje umurozi wese azokwinjira hano, namuciriye connection akigera kuri portail, ndaciye connection, ndamuciriye réseau mu izina rya Yesu.
kila mchawi ataingia, nakata connection, nakata connection, ninakata connection kwa jina la Yesu.
Ndatangaje ino ndwi ya mbere, ugiye guhamba umurozi, ugiye guhamba umwansi, ugiye guhamba umwansi, kuko Imana yashyizeho signature ivuga ngo no kuguha umugisha nzowuguha, no kuguhezagira nzoguhe.
Natangaza wiki ya kwanza, unaenda kuja mchawi, unaenda baya adui, unaenda lala adui, maana Mungu ameweka saini, anasema baraka takupa na kubariki nitakubariki.
Kubera icyo Imana yavuze ku buzima.
Maana Bwana alisema kwa maisha yako. Haleluya!
Imana ikikora iki?
Mungu atafanya nini?
Imana, Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena.
Mungu Bwana wa majeshi ndiye mchungaji wangu, sitakosa.
Anyoborera, anyoborera, anyoborera iruhande, iruhande, anyoborera.
Ananiongoza, ananiongoza, ananiongoza pande pande, ananiweka, ananipeleka Pentecost, ananipeleka kwenda Narada.
Hakono jya muri Pentecote, agaca anyoborera kuja muri Narada. Kumbe muri Narada niyo hari deliverance yanje, niyo hari urufunguruzo rwa.
Katika Narada ndipo kuna ufungulivu wako, ndipo kuna ufungulivu wako.
Reka mbwire abantu bamwe bari hano,
Acha niambie watu,
ntuze gupima, ntuze gupima, ntuze kwesea ngo nje gupima ko bikunda.
usipime, usipime Bwana. E Bwana, usijaribu ati nakuja kujaribu kwamba itawezekana.
Nagira ndakubwire hakiri kare, birakunda, biracamwo, biracamwo, biremera, biremera.
Na mimi nakwambia itawezekana, baada itawezekana, itawezekana, itapase, itapase.
Imana irambwiye abantu batatu.
Bwana anaambia watu watatu.
Ikintu cya mbere, umuntu yiteguye guhamba umurozi murindwi ahaguruka.
Cha kwanza, mtu anajiandaa kuzika mchawi asimame.
Umuntu
Mtu
erega ntiwagiyeyo, ndavyumva, mugabo hari uwagushikanye, yagushikanye utaragera, yatwaye ifoto, yatwaye isiripu, yatwaye sengle.
ni wa Mungu, nasikia, lakini hapo kuna ule alifika, alikufikisha hujafika, alishika picha, alishika chupi, alishika sengle.
Twasengeye umupapa aza yiruka, yari umusirikare, yari umujenerali, aza yiruka ati: "Pastori, raba, nasanze impuzu yawe yakuwe ku igice."
Tumeombea mwana baba akakimbia, alikuwa general, akakimbia. Pastor, tizama, nimekuta nguo yangu ambayo imekatika.
Sindavyumva, sindavyumva, pastor, ibi ni biki?
Sikuelewa, sikuelewa haya ni mambo gani?
Ndamubwira ati: "Uri mu ntambara utabizi, kandi n'Imana ikuzanye kuko wari ugeze ku kanyuma.
Nikamwambia uko katika vita usiyojua, tena Mungu aliyekuleta ambao ulifika kuyamwisha.
Ndabona baguteze accident mu mwanya ugiye ku bana."
Naona wanakupiga ajali kwa muda mdogo.
Muri uwo mwanya Imana iduhishuriye, tuca turahaguruka muri autorité, turavuga ati: "Guhera uyu mwanya tumukuyeho urubanza rw'abadayimoni, tumuciriye ubwo guhezagirwa."
Katika huyo muda Mungu akatufunulia, tukasimama kwa uaminifu, tukasema kuanzia saa hii tunamtolea mpango wa mapepo, tunakatia kubariki
Abakabiri ni abantu Imana igiye guha umugisha w'ikintu cyitwa amafaranga.
wale ambao ni watu Mungu anapatia pesa.
Ndabwije ukuri, Imana yuguruye ikintu cyitwa umuryango w'amafaranga hano muri iri shema,
Mwambie Mungu anafungua milango ya pesa.
kuko ndabona n'abantu bari ngaha mu minsi iri imbere muburaho mu parikingi imiduga muri iri shema,
Naona watu hapa hautapata mali, mtabaki gari.
kubera Imana itanze umugisha. Icya gatatu, icya gatatu, hari abantu Imana ihaye umuvuduko mushasha.
Ya pili, ya tatu, ya tatu, kuna watu Mungu ampatia haraka katika miezi mitatu,
Muri aya mezi 3 ugiye kugera mu byo wari kugeramo imyaka 10.
unaenda kuwa na haraka miaka 10.
Ndababwira ukuri ko Imana nkorera, ugiye kugera mu byo wari kugera mu myaka 10.
Naambia Mungu ninatumikia, unaenda fikia yale ungefikia baada ya miaka 10.
Duza amaboko yenda gusengera.
Inua mikono nikuombe.
Data, mu izina rya Yesu, ndakubise hamwe buri karande, buri mizimu, buri abadayimoni.
Baba, katika jina la Yesu, naangusha kila koo, kila mizimu, kila mapepo, kila aliyekuja hapa ambaye piga mfungulivu, ambaye kwa baraka, ninambariki.
Umuntu wese yaje hano akeneye deliverance, akeneye umugisha, ndamuhezagiye. Amajambo yavuzwe ku buzima bwiwe y'abadayimoni, umuntu wese yakoze amasezerano, yatwaye ibyiwe, yatwaye umugabo, mu izina rya Yesu ndavuze ni rekura, rekura katika jina la Yesu.
Kama maneno yalisemwa kwa maisha yake ya mapepo, kila mmoja aliyeomba basi, aliye baraka yake, aliyeshika mume, kwa jina la Yesu anachia, achia jina la Yesu.
Urakoze guha umugisha ubwoko bwawe, urakoze guhezagira umuntu.
Asante kwa Baraka yako, asante maana bariki watu, asante, heshima ni yako, jina la Yesu, amen.
Ndagushima, icubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mumbwire amen,
Mwambie amina, sema amina, sema amina.
mumbwire amen, mumbwire amen. Deliverance yose idaherekezwa no gushumbushwa
Ufungulivu ambayo halina kitu cha kusupport, hiyo si ufungulivu.
ntabwo ari deliverance.
Yes,
Hari umumama twavuganye iminsi iheze, arambwira ati: "Pastor, ujya mugabo nzi umwaka wa mbere imyaka 3 tubana,
kuna mama ambaye tumeongea na siku akanambia, mchungaji, yule bwana namjua, mwaka wa kwanza hadi ya tatu naishi, Si yule pastor amebadilika, amekuwa niko na juta.
nakiri wa wundi. Pastor, yarahindutse, yabaye mubi, niko ndicuza." Ndamwira ati: "Hapana, hari ikintu cyakozwe, hari akantu, hari modification, hari akantu bahinyanyuye, hari akantu bahinyanyuye."
Nikamwambia sijute, kuna kitu kimefanyika, kuna kakitu, kuna kale kakitu wamefanya, kuna kakitu kama mchezo.
Yagiye mu Buterere kwa Mwajuma, amukubita ibiharage n'isosi.
Alienda Mterere kwa Mwajuma, Mara kila siku.
Guhera uwo munsi habaye akantu kitwa modification.
Kuanzia leo kuna kitu kimebadilika.
Siwe, niwe Imana yaguhaye, mugabo hari akantu.
Si yeye, ni yeye ambaye Mungu alikupa, lakini kuna kitu.
Pastor nagitaha, pastor nataha, namubwira ati oya, ngira ngire réglage iri joro nyene.
Mungu kuna kitu, kuna kitu ambayo akaniambia pana, nataka nifanye marekebisho usiku wa leo.
Urakira telefone ikubwira mbabarira, nanjye sinzi ibyanwa, sinzi ibyaba, nanjye sinita.
Utapokea simu itakwambia nisamehe, na mimi sijui kitu, sijui sababu, nami sijui sababu.
Abo turi kumwe babyumva bavugirana
Watu baba sema amina.
amen.
Amen.
Ninagaruka nzovuga kuri deliverance y'amazu, deliverance y'amazu, aho wimukiye, aho wagiye kubaka parcelle, aho hantu, aho hantu imbere y'uko Imana yiyereka Yakobo i Beteli, hari ikintu nyuma y'imyaka 13 Aburahamu yakoze i Beteli.
Nikirudi nitarudi kwenye ufungulivu ya manyumba, ufungulivu ya ujumba, mali umehamia, mali ulienda jenga, mali pale, hiyo mali mbele Mungu alioneka vitakuwa kuna kitu nyuma ya miaka 13 Ibrahimu alifanya Betheli.
Ageze i Beteli, Aburahamu yubakiye Uwiteka igicaniro.
Alipofika Betheli alijengea Bwana madhabahu pale mali pakawa address, pakawa nani.
Hajya ahantu hacika adresse, hacika adresse y'Imana. Yakobo ahageze, Imana irahamwiyereka.
Yakobo alipofika Mungu akajifunua.
Kubera iki?
Sababu gani?
Aho hantu nubwo ryari itaka, mugabo hariyo connection ituma abamarayika binjira.
Hiyo mali hata kama palikuwa mali, lakini palikuwa muunganishi, malaika wa Mungu.
Hari ayandi mapariseri wagiye kubaka kubera ko hazimbutse, kubera ko bahagura, kubera ko hari umuntu yahaguhaye, mugabo ugiye uhagera ntuzi icyakoretse imbere yawe.
Pana ingine maparcel ulienda jenga, sababu pana, sababu wanapauza sana, sababu kuna mtu alikupa, lakini ulipofika haujua kilichofanyika.
Iryo taka Imana yabwiye Adamu,
Hiyo mali Mungu aliambia Adamu, Mungu aliambia Adamu, hii udongo ambayo inalaaniwa, inalaaniwa.
Imana yabwiye Adamu, iri taka riravumwe, riravumwe. Hari irindi taka ukigerayo ugatangura kurwara umuti udahera, ugatangura kurota abapfu, ugatangura kurota ibindi utazi.
Kuna ingine udongo kabla unafika wanaanza kupatia mama, wanaanza kuloga, wanaanza kuota ndoto.
Kubera iki?
Sababu gani?
Aho hantu hari umuryango,
Hiyo mali kuna mlango,
hari umuryango utuma isi imwe yinjira,
kuna mlango inasababisha hadi ya roho ya giza zinaingia vinatoka.
ibyinjira bisohoka. Guhera kuva mwimukiye muri iyo nzu, umugabo nagitaha, kandi signe y'umugabo ariko aratwagwa n'abadayimoni,
Tangu mwamie mwa hiyo nyumba, mume wako arudi tena, alama ya mwanaume inapelekwa na mapepo ambayo kwenda akisikia kurudi saa 5 wala saa 9, hiyo ni alama toka.
ntaba akiciyumvira gutaha, ayiyumvire gutaha ni saa 5 cyangwa saa 6 z'ijoro. Icyo ni ikimenyetso cy'uko aho hantu hariyo amareclamation.
Kuna vitu vinadai.
Abantu bose bubaka mariage aho hantu,
Watu ambao mnajenga mali hapo ndoa,
baba nzobigaruka.
nitarudilia.
Imana ibamere umugisha.
Mungu awabariki.
Urakoze Mana, cyubahiro kibe icyawe mu izina rya Yesu.
Asante Mungu, heshima ni yako, jina la Yesu.
Imana ibahe umugisha.
Barikiwe. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya.
Ayo mashyi nibara Imana tuyakome cyane, tuzamurire Imana icyubahiro.
Inulie Bwana utukufu.
Bwira mugenzi ngo ngero vyagire.
Ambie jirani yako, hebu ikaa.
Tugeze mu mwanya mwiza wo gusengera abarwayi.
Ni muda mzuri wa kuombea wagonjwa.
Urashobora kuba urwaye nawe utabonye umwanya wo kwandika ahangaha.
Unaweza kuwa ni mgonjwa ukupata muda wa kuandika.
Nidutangura, niwumva hari indwara iri hano kandi nawe uyifite, uze kuza kurambika ikiganza aho urwaye.
Ukisikia hiyo magonjwa uko nao, nyosha mkono mahali mnaumwa.
Urashobora kuba udukurikiye kuri kamera,
Unaweza kuwa unatufuata kwenye kamera, na wewe tunaenda omba pamoja.
nawe tugiye gusenga n'Imana. Ndizera neza ntakekeranya ko turi kumwe twese. Muzamure ibiganza turabe.
Naamini tuko pamoja, inua mkono.
Sa Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu akubariki.
Yitwa Gerard, ntiyunama no mu bitugu arababara, kandi barabuze indwara agwaye kwa muganga.
Ninde wamuzanye?
Ni jewe namuzanye.
Amaze igihe kingana gute?
Amaze igihe kirenga ukwezi, kirarenga.
Mu kwezi kumwe gusa nibwo ahise aba nk'uko nguko.
Mwezi mmoja ndio alivyo hivyo.
Ego.
Yari muzima hama afatwa mu minsi 30 ababaye utyo.
Alikuwa mzima,
Ego, yari muzima.
Kwa muganga bababwiye gute?
Kwa muganga barapimye ibipimo byinshi, nta ndwara n'imwe bigeze batora.
Hawakupata magonjwa hata moja.
Yitwa nde?
Yitwa Baranyedetse Gerard.
Ntabwo abasha kuvuga?
Aravuga.
Mumpere mikrofone. Gera.
Sabwe.
Byatanguye gute?
Imeanzaje?
Byatanguye nje kwiga ngaha kuri Kaminuza y'Uburundi. Ubuzima bwanje bugenda buragenda bugenda bukongatara nk'uku nyene. Natanguye mfatwa ingwara zo ku rukoba, nkanyunyuka ku maguru, umubiri wose, umubiri urunyuka, hama hakaza ibintu bikaza birambabura mu mutwe, bimbabuye mu mutwe nkumva ndamenetse umutwe, amaso hakaza ibintu, ariko nkagenda kwivuza muri Rwakarede, ku badogiteri batandukanye, bakampima ingwara zose bakazibura, bagasanga ndi normal. Kugeza n'iyi saha sinunama, ngize ndunama nza numva ngaha hakenyutse, nkaza numva ngaha mu kiyunguyungu hose harakenyutse. Ego, ndyamye.
Urashaka ko Imana igukorera iki?
Ndashaka ko Imana inkorera ibitangaza, nanje nkagira ubuzima. Ego, aha indaguma yuzuye, ntibikunda ko nunama. Ngize ndunamye kugira mve hasi ntibikunda, ndyamye barahenura, nta na kimwe nshobora gukora, eka nta na kimwe. Mw'ijoro, oh, nikanguye nguma nshaka petit besoin nka cinq fois par la nuit, bikansonga, nuko bimeze.
Ufite imyaka ingahe?
Mfise imyaka 28.
Wari ufite fiancé?
Oya, ntawe nari mfise.
Ndaje ndagusengera Imana igukize.
Nakuja nikuombee Mungu akuponye.
Oh. Ndagushimiye kuri Imana igira neza.
Asante Mungu mzuri.
Hariho ubushobozi budasanzwe mu mbaraga zawe.
Za ajabu katika nguvu zako.
Aya mavuta ndayasengeye.
Mafuta hii ninaiombea.
Imbaraga n'ubushobozi n'umuriro biyabemo.
Nguvu na ajabu na moto iwe ndani yake.
Akize uyu murwayi.
Iponye mgonjwa huu.
Ijambo ryawe rirambwira ngo musengere abarwayi mubasize amavuta.
Neno lako linasema ombeni wagonjwa mkiwapaka mafuta.
Niyo mpamvu dukoze kino gikorwa.
Tunafanya hii kazi.
Mwaho dukeya. Subira. Ugira indwi. Subira rimwe. Subira. Baye kangahe? Gatanu. Gatandatu. Indwi. Zamura ibiganza byawe, ufunge amaso yawe. Data, mu izina rya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mana ishobora byose kandi Imana ikomeye.
Mungu awezaye, Mungu mwenye nguvu.
Ndabizi ko nta kibasha guhindura umugambi wawe.
Ninajua kuna kinaweza badilisha mpango wako.
Twebwe turi abanyantege nke.
Sisi ni wadhaifu,
Ariko imbaraga zawe zirahambaye.
lakini nguvu zako ni za ajabu.
Ijambo ryawe rikambwira ngo ibimenyetso bizagumana abizera n'ibi:
Neno lako linaniambia ishara na miujiza itakana waamini.
Bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye.
Watakimbiza mapepo kwa jina langu.
Bazarambika ibiganza ku barwayi bakire.
Watanyosha mikono kwa wagonjwa wapone.
Mpagaze muri ubwo bushobozi, aya mavuta nyoye, ndatangaza ngo atangire akore akazi mu buzima bwe.
Katika uweza ninasimama ndani. Mafuta natumia, kuanzia sasa ifanye kazi katika maisha yake.
Buri mudayimoni wese uri mu buzima bwe, ndamuturiye.
Kila pepo ambayo iko kwa maisha yake inachoma.
Rekura ubuzima bwiwe.
Achia maisha yake.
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 Va ku buzima bwiwe.
Toka kwa maisha yake.
Va ku buzima bwiwe.
Toka kwa maisha yake.
Muveho, muveho.
Achia, Jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndagusabye ubuzima bwe.
Ninahitaji maisha yake.
Ndagusabye ngo abe muzima.
Ninadai uhai wake.
Dayimoni, rekura ubuzima bwe.
Pepo, achia maisha yake.
Ararushe.
Anachoka.
Amerewe nabi.
Anakuwa vibaya.
Ntabwo ari umugambi wawe.
Si mpango wako Mungu.
Ni umugambi w'abadayimoni.
Mpango wa mapepo.
Niyo mpamvu uyu mwanya uwari umurwayi abaye muzima.
Ndio maana kwa sai aliyekuwa mgonjwa anakuwa mzima.
Uyu mugongo we ube muzima.
Si mgongo uwe mzima.
Iyi nda yiwe ikire.
Itumbo ipone.
Izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Uwari umurwayi abaye muzima aka kanya mu izina rya Yesu.
Aliye mgonjwa anakuwa mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Vuga ngo: Mwami Yesu.
Mwami Yesu.
Urankijije.
Urankijije.
Njye ndi muzima.
Je ndi muzima.
Ntabwo nkirwaye.
Ntabwo nkigwaye.
Mu izina rya Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen.
Zunguruka hariya witahane, Imana iragukijije.
Chapia Bwana makofi mengi na
Genda. Nyaruka, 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 uri muzima. Dukomere Imana amashyi menshi cyane.
Haleluya.
Data, mu izina rya Yesu Kirisito, ndagushimiye kuri Imana igira neza.
Baba, katika jina la Yesu. Asante maana uko Mungu mzuri.
Ndasengeye uyu mutama.
Ninaombea huyu mzee.
Imbaraga zawe zikomeye zimubeho.
Zako ziwe naye.
Ndasenze ngo abe muzima.
Naomba awe mzima.
Kuva ku mutwe.
Kuanzia kichwa.
Iyi ndwara yari yamuzengereje imurekure nonaha mu izina rya Yesu.
Magonjwa yamemsumbua. Iachie maisha yake. Kwa jina la Yesu.
Amina. Muzamure ibiganza byanyu.
Inueni mikono yenu.
Tuzi ibiganza byawe. Data, ndagushimiye kuri Imana.
Asante maana ni Mungu.
Ndamusengeye uyu mumama.
Huyu mama.
Imbaraga zikomeye zimubeho.
Zako za ajabu ziwe.
Indwara yose yari imuriho imuvuyeho mu izina rya Yesu.
Kila magonjwa juu yake mwachie. Kwa jina la Yesu.
Ndasengeye umumama.
Ombea huyu mama.
Indwara yose yari imuriho imuvuyeho.
Magonjwa yalikuwa juu yake imwachie.
Ndasengeye uyu mukobwa.
Ombea udada.
Indwara yose yari imuriho, imbaraga z'abadayimoni bagera mu 3000 bamufunze, bamufashe, bamuzengereje, umuriro urabafashe.
Magonjwa yote, nguvu za mapepo 300 walimfunga, walimshika, Walimfungia. Moto amemshika.
Dore birabananiye.
Na washinda.
Birabananiye kumugumaho.
Inawashinda kuwagusa.
Birabananiye.
Inawashinda.
Muragiye.
Naenda.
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 Murekuye ubuzima bwe mu izina rya Yesu.
Achia maisha yake. Jina la Yesu.
Ntabwo yari uwo gupfa.
Si wakufa.
Ntabwo ari uwo gupfa.
Si wakufa.
Ntabwo muzamushobora.
Hamtamuweza.
Ntabwo bikunda.
Haitawezekana.
Muramurekuye.
Mtamwachia.
Murarekuye ubuzima bwe.
Maisha yake.
Murarekuye ubuzima bwe.
Achia maisha yake.
Murarekuye ubuzima bwe.
Maisha yake.
Murarekuye ubuzima bwe.
Maisha yake.
Muve ku buzima bwe.
Achia maisha yake.
Murekure ubuzima bwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Achia maisha yake. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuko uri Imana ikiza.
Maana ni Mungu aponya.
Kuko uri Imana ibohora.
Mungu afunguaye.
Rwaye ibere mu mutima, ndabizi neza ko ushobora byose.
Najua kwamba unaweza.
Umubiri wose ube muzima.
Mwili wote uwe mzima.
Kandi akire uyu munota.
Tena pone. Dakika.
Ntakongere kubabara.
Usiumie tena.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Mungu zinakuponya.
Ntabwo ukirwaye.
Hauko mgonjwa.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Zinakuponya.
Uyu mwana abaye muzima.
Mgonjwa ni mzima.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Zinakuponya.
Abaye muzima.
Kwa mzima.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Zinakuponya.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Nguvu za Mungu zinakuponya.
Oui. Witwa nde?
Nibitanga Flora.
Ufite imyaka ingahe?
16.
Byagenze bite?
Ngwaye nuzura inda.
Haye wuzura inda. Ntabwo ukiga, warabiretse?
Sa?
Amashuri warayabandanije?
Eh.
Umeze nk'uko?
Oya, byatanguye buke buke mu gice ca nyuma.
Kwa muganga bakubwiye gute?
Bambwiye yuko ngwaye ikibyimba mu nda, muga ngo ntacyo babona neza.
Oh. Ngo by'ukuri mukunzi wanjye ntacyakunaniye.
By'ukuri mukunzi wanjye
Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Jina la Yesu Kristo.
Wakibyimba we,
We kivimbe,
va mu nda yiwe.
Chia tumbo yake.
Ntukongere kugarukamo.
Siwe tena.
Wari umurwayi arakize.
Mwana Jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Ndashimira Imana ko mukijije.
Asante maana Mungu anakuponya.
Ndatangaza gukira.
Tangaza uponyaji.
Umusiga umubiri wose.
Nenda mpake mwili wote.
Imbaraga z'Imana ziragukijije.
Nguvu za Mungu zinakuponya.
Ntabwo ukirwaye, uri muzima.
Hauko tena mgonjwa, uko mzima.
Ntabwo ukirwaye, ntabwo ukirwaye.
Hauko mgonjwa, Uko mzima.
Uri muzima. Imbaraga z'imbere zirakurekuye.
Nguvu za ajabu ziwe nawe.
Ubushobozi bw'abadayimoni bukuvuyeho.
Uweza wa mapepo uwe nawe.
Ubaye muzima, ubaye muzima.
Unakuwa mzima.
Ubaye muzima.
Unakuwa mzima.
Ubaye muzima.
Mzima.
Ubaye muzima.
Mzima.
Ubaye muzima.
Unakuwa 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 mzima.
Ubaye muzima.
Kwa mzima.
Ubaye muzima.
Unakuwa mzima.
Imbaraga z'Imana zigukozeho.
Nguvu za Mungu zikuguse.
Ubushobozi bw'Imana bukubayeho.
Uweza wa Mungu uwe nawe.
Ubaye muzima.
Unakuwa mzima.
Imbaraga z'Imana zikubayeho.
Nguvu za Mungu ziwe nawe.
Ubushobozi bw'Imana bukubayeho.
Nguvu za Mungu ziwe nawe.
Ubaye muzima.
Unakuwa mzima.
Muzima. Ndatangaza imbaraga zagufashe zikurekure. Ubushobozi busanzwe ngo bukora ibitangaza ku buzima bwawe. Ube muzima. Ishyano baguhaye rikuveho mu izina rya Yesu. Ndatangaza kuba muzima. Ntabwo wowe uri uwo gupfa. Murekure ubuzima bwiwe abe muzima. Bimaze igihe kingana gute?
Maze imyaka 10.
Umaze imyaka 10 umeze nk'uku?
Wanagumye n'imiti y'ikirundi, ngiye kwa muganga baciye bansaba 500,000 kugira bangire operasiyo.
Bagusabye 500,000 kugira ngo bakopere.
Wamemwomba 500,000 ili wamfanyie operation.
Kubera ndyamye bira
Uryamye?
Ndyamye biramera nk'ibimanuka, mbyutse bigaca bigira bigaca biduga.
Ni ukuvuga ko 500,000 abonetse wacukira?
Bambariye ko nzoca ngenda kugira banyopere n'umudogiteri Ni nimero nizi yampaye.
Kikavaho.
Ba nta n'ikintu na kimwe nkikora, n'umudamu twabana yarantaragenda wumva jenyene.
Umudamu yaragutaye abonye umaze kurwara nk'uku. Oh. Yararwaye, yararembye. Rabahara muri kamera, hindukira.
Ebu geuka. Yes.
Eguka.
Inuka.
Oh. Turiko turashaka kugira ngo niba hari umuntu kuri kamera ushobora gukora kino gikorwa ari umwe.
Tunahitaji kama kuna mtu kwenye kamera anaweza fanya jambo mwenyewe.
Kamurugikira nk'amadolari 200.
Unamtumia kama dola 200.
Ntabwo dushaka babiri, turashaka umwe.
Hatuhitaji wawili, tunahitaji mmoja anaweza yafanya
ushobora kuba yabikora kugira ngo amukorere operasiyo
ili wamfanyie operation
kubw'iki kibazo afite.
Kwa hii tatizo iko nayo.
Imana yaguha umugisha.
Mungu atakubariki.
Vuga nimero zawe za Lumicash.
Sema namba yako ya Lumicash.
Ntayifise? Oh. Muzabinyuze kuri konti y'ishengero.
Mutume kwenye akaunti ya kanisa.
Imana izabaha umugisha.
Mungu atawabariki.
Ndagushimiye kuri Imana igira neza.
Asante maana ni Mungu mzuri.
Izina ryawe rihabwe icyubahiro.
Jina lako liheshimiwe.
Mwene data umucira inzira.
Unamkatia njia kwa hali ngumu.
Uburyo buboneke. Urakoze Mwami.
Asante Bwana.
Izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Jina la Yesu Kristo.
Ndasenze ngo imbaraga z'Imana zikora igitangaza.
Nguvu za Mungu zitende muujiza.
Muri abadayimoni bagera kuri 30.
Kila mapepo karibu 30.
Ndambitse ikiganza, ndababonye ku buzima bw'uyu mukobwa.
Nanyosha mikono, naona maisha ya
Mwashatse kumuranduramo umutima.
Mulitaka mumtupe mbali, Mkamkunywa damu,
Mumwonka amaraso. Kumugira ikimbazi byarabananiye.
Kawa kumtoa sadaka imeshindikana.
Ibyo byose bikomeza kuba bibi ku buzima bwe.
Yote ni mbaya kwa maisha yake.
Uyu munsi ntabwo mwashaka aza muri aya materaniro.
Leo sitaki kwamba mtendelee mnamsumbua, Maana ndiyo siku atafunguliwa.
Kuko niwo munsi yari kubohokamo. None dore muramurekuye.
Ona anaachiliwa Kutoka kwa maisha yake.
Muvuye ku buzima bwiwe. Muragiye.
Naenda.
Muramurekuye.
Namwachia.
Uwari umurwayi arabaye muzima.
Aliye mgonjwa Na kwa mzima.
Arabaye muzima.
Na kwa mzima.
Arabaye muzima.
Na kwa mzima.
Arabaye muzima.
Kwa mzima.
Arabaye muzima.
Anakuwa mzima.
Yego, mugende.
Mwende.
Mugende.
Mwende.
Mugende.
Mwende.
Mugende.
Mwende.
Mugende.
Mwende.
Hasigaye batandatu.
Na sita.
Namwe muragenda.
Nanyi mnaenda.
Namwe muragenda.
Nanyi mnaenda.
Kandi ntabwo nshaka ko mwiyorobeka.
Tena msijifiche.
Mugende namwe batandatu.
Mwende nanyi wa sita.
Mugende namwe batandatu.
Mwende nanyi wa sita.
Aba babiri musigaye, namwe ndashaka ko mugenda.
Wawili mnabaki. Nanyi mwende.
Mwirukanke.
Mwakimbie.
Hari imbaraga z'umuriro zibaturiye.
Kuna nguvu za moto zinawachoma.
Hari imbaraga z'umuriro zibaturiye.
Nguvu za moto zinawachoma.
Ntabwo uyu nguyu ari uwo gupfa.
Huyu si wa kufa.
Yageze hano.
Amefika hapa.
Ntabwo ari uwo gupfa.
Si wa kufa.
Ntabwo ari uwo gupfa.
Si wa kufa.
Ntabwo muzakica nk'uko mubivuga.
Hamtamuua kama mnavyosema.
Oya.
Haiwezekani.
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 Oya.
Hapana.
Oya.
Haiwezekani.
Muragenda. Muragenda.
Taenda.
Muragenda.
Taenda.
Muragenda.
Taenda.
Muragenda.
Taenda.
Muragenda.
Taenda.
Yes. Yes. Yego. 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 Mundabe hano. Mundabe hano.
Tizameni.
Bandanye mundabe ngaha. Yes, bandanye. Ndaba hano.
Tizame.
Muriko murabona biriko biramubaho?
Naona mambo yanafanyika kwake.
Aha nahera h'Imana.
Hapa ni patakatifu pa Mungu.
Ntabwo ari aho gupfira.
Si mahali pa kufia.
Ndabahaye isomo.
Naona umepewa somo.
Ntimukongere kumugarukaho.
Sirudi.
Ntimukongere kumugarukaho.
Sirudi tena.
Hariho abantu bafite amarira mu mitima yabo.
Kuna watu wana majonzi katika mioyo yao.
Adashobora kugaragara inyuma.
Hawezi yakazirika kwenye macho ya
Ushobora kumubona agenda, muri we afite ikintu gikomeye cyane.
Anatembea lakini ndani yake kuna mambo makubwa.
Muraba urabona ko ari umuntu asanzwe.
Ukimtizama ni mtu kawaida.
Ariko arimo ararira amarira menshi.
Lakini analia majonzi mengi.
Yenda kuzura hano.
Nataka kuja hapa.
Imbaraga zari zaraguteye agahinda
Nguvu zilizokupiga vita Ziachie maisha yako.
zivuye ku buzima bwawe. Uri muzima.
Uwe mzima.
Kandi nshyizeho stop.
Tena ninaweka angalisho.
Nshyizeho kirazira ku buzima bwawe.
Naweka hiyo angalisho kwa maisha.
Ntabwo ari inzu y'abadayimoni.
Si nyumba ya mapepo.
Ntabwo ari ikimazi cyanyu.
Si sadaka ya mapepo.
Muramurekuye.
Namwachia.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Imbaraga z'Imana zikora ibikomeye.
Nguvu za Mungu zitende makubwa.
Urakoze kuba umukijije.
Asante maana unamponya.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Ndatangaza gukira.
Nchi zaonekana.
Ndatangaza gukira.
Tangaza uponyaji.
Akira gukira.
Pokea uponyaji.
Ube muzima.
Uwe mzima.
Ube muzima.
Uwe mzima.
Imbaraga z'Imana zigufasheho.
Nguvu za Mungu zikuponye.
Urabohotse kandi urakize.
Unafunguliwa tena unapona.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Kira gukira.
Pokea uponyaji.
Imbaraga zituma umwana ashyushye nk'ipasi.
Mtoto ako moto kama fer.
Uyu munota aba muzima.
Siasa iwe mzima.
Ba muzima.
Kwa mzima.
Kandi ukire.
Tena upone.
Ntukongere kurwara.
Usiumwe tena.
Mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuyakomere Imana ayo mashyi.
Tupigie Bwana makofi.
Urimo urumva kugira ngo bikure bigere hariya, yagiye abura amafaranga yo kwivuza birinda bingana kuriya.
Sema aliendelee, ni pesa zimekosekana ili endelee hivyo.
Wicaye muri kino kibanza
Kama umekaa nafasi hii
n'umubabaro mwinshi,
na maumivu na machozi mengi,
zamura ibiganza byawe.
Inua mikono yako.
Ndasenze ngo uhereye itariki,
Ninaomba kuanzia tariki hii,
ntuzabure amafaranga yo gukemura ikibazo.
Usikose pesa ya kumaliza shida yako.
Imana ikemuye kino kibazo cy'uyu musore,
Mungu anatatua shida ya kaka huyu.
Iri hano kugira ngo nawe ikurinde, ntuzagire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Iko hapa kukulinda, usiwe na shida Ambao utashindwa kujitatulia. Asante.
Ndaje ndabisubiramo inshuro 7 kugira ngo mwemere ko ndi sérieux.
Narudilia triple Ili kubali niko serious.
Uhereye uyu munota,
Kuanzia saa hii,
ntuzagire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usiwe na shida utashindwa kujitatulia.
Mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ntuzagire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usikose shida ambayo utaweza kushinda.
Ntuzugire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usiwe na shida utashindwa tatua.
Ntuze ugire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usiwe na shida utashindwa kutatua binafsi.
Ntuze ugire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usiwe na shida utashindwa tatua.
Ntuzagire ikibazo uzananirwa kwikemurira.
Usiwe na shida utaweza tatua mwenyewe. Asante Yesu.
Amina.
Amen.
Umuntu wese wicaye nave hasi.
Kila nakasimame.
Fata amazi wazanye,
Maji ambayo umeleta
tuyahezagire.
Tuyabariki.
Uyu ni umunsi wo guhezagira amazi yanyu.
Leo ni siku ya kubariki maji.
Ibyo ukora birahambaye,
Nari narakumvise none ndakubonye, uri Yawe, uri Yawe, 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 ugira neza.
Ufunge ku maso yawe turirimbane.
Ibyo ukora birahambaye, nari narakumvise none ndakubonye, uri Yawe, uri Yawe.
Muri ayo mazi
Katika hayo maji
urayafite, ariko agiye guhinduka amazi adasanzwe.
Uko nayo, lakini anaenda badilika maji tofauti.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo buri gikorwa cyose gikorewe imbere y'Imana kiba ari icyejejwe.
Neno la Mungu linasema kazi tunafanya mbele ya Mungu ni takatifu.
Haraza kuvamo umuti uvura indwara.
Tatoka dawa inayotibu magonjwa.
Haraza kuvamo umuti ukiza.
Itatoka dawa inayoponya.
Ayo mazi agiye guhinduka amazi y'imbaraga nyinshi.
Maji itabadilika maji yenye nguvu nyingi.
Abantu bafite imbaraga zabugamyemo cyangwa se zababayemo baraza kuza kumva yuko ayo mazi yamaze kugira imbaraga zidasanzwe.
Watu wana nguvu ambazo zimekaa ndani yao zimejifungia, watasikia badiliko kwa sababu ya maji.
Nitumara kuyasengera, uraza kunywaho gakeya, Hanyuma numara kunywaho, andi urayapfundikira, uze kuza kuyatahana mu rugo.
Baada ya kuyabariki, utakunywa kidogo. Baada ya kunywa, yengine utafunika, Uende nayo nyumbani.
Urashobora gusanga hari ibido nini,
Unaweza kuta mtungi mkubwa,
ukayasukamo makeya, araza kuzuramo hose.
Utamwanga kwenye mtungi ya chai.
N'abadukurikiye kuri kamera,
Na unatufuata kwenye kamera, Yatafanyika.
nabyo biraza kuza kugenda neza. Yafate nyasengere.
Shika niyaombe.
Uwiteka nyakubahwa Imana,
Mheshimiwa Bwana wa majeshi Mungu,
Uwiteka niryo zina ryawe,
Mheshimiwa ndiye Mungu,
Imana ishobora byose, Imana ihambaye.
Mungu awezaye, Mungu atishaye.
Mu rubavu rwawe havuyemo amazi avanze n'amaraso.
Bavuni mwako pamebubujika damu na maji.
Aya maraso amaze kugwa mu jisho ry'utarabonaga,
Hii maji ilipoanguka kwenye kipofu, amefumbuliwa macho.
arangije arabona. Mu Byahishuwe 11 aravuga ngo tuzahindura amazi.
Ufunuo 14, tutabadilisha maji.
Ndahagaze mu ijambo ryawe kugira ngo umenyekane kuri Imana ifata ibintu bisanzwe ikabihindura ibidasanzwe.
Simama katika neno lako ili julikane wewe ni Mungu unaibadilisha kawaida, unabadilisha kawaida.
Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ntaba ari jyewe Mwami, ahubwo izina ryawe ryongere rihabwe icyubahiro aka kanya.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, siwe ni mimi, lakini jina lako liheshimiwe mara tena.
Ku bantu badutereza amatwi bari kuri kamera n'abari muri kino kibanza, marayika udasanzwe ndakurungitse muri aya mazi.
Wanaotusikia kwenye kamera, walio mahali hapa, malaika wa ajabu ninakutuma kwenye maji haya.
Marayika udasanzwe ndakurungitse muri aya mazi.
Malaika wa ajabu nakutuma kwenye maji haya.
Kora kuri buri cupa, kora kuri buri kabido.
Tembea kwa chupa yote, tembea kwenye mtungi wote.
Aya mazi ndayahinduye, ndayahinduye umuriro ku badayimoni, ndayahinduye umuti ku ndwara, ndayahinduye ubushobozi ku ntege nkeya.
Maji nayabadilisha, badilisha moto kwenye mapepo, badilisha dawa kwenye magonjwa, badilisha uweza kwenye mabadiliko.
Aya mazi ndayahinduye, aya mazi arahindutse, aya mazi arahindutse, aya mazi arahindutse.
Maji nayabadilisha, nayabadilisha, yanabadilika, yanabadilika.
Dore ubushobozi bw'Imana.
Ona uweza wa Mungu.
Ndabona ikintu kimeze nk'umuriro, ndabona ikintu kimeze nk'amaraso, byose byinjira muri ayo mazi.
Naona kitu kama moto, kitu kama damu ya katika maji haya.
Ayo mazi ufite ntabwo akiri amazi asanzwe, arimo arahinduka, atanguye guhinduka kuva hejuru, akomeje ahinduka kumanuka.
Haya maji uko nayo si maji kawaida, lakini inabadilika wale kuanzia juu, bila kubadilika juu, kuanzia juu inabadilika damu, badilika hadi chini, maji yabadilike, yanabadilika, yanabadilika, nguvu zinaingia, nguvu za ajabu, maji yanabadilika, yanabadilika.
Ndabona kugera hagati arimo arahinduka amaraso, kumanuka kugera hasi. Aya mazi arahindutse, arahindutse, arahindutse. Dore imbaraga zirinjiye, ndumva imbaraga n'ubushobozi. Aya mazi arahindutse, aya mazi arahinduwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Urakoze Mwami wanjye.
Asante Bwana wangu.
Uba ufite ikibazo cy'imiyaga mibi, akimara kuyanwaho iyo miyaga mibi ishe.
Aliye shida na shida Bwana, baada ya kuyatumia hiyo hewa mbaya, aliye na shida kisukari, aliye na shida ya magonjwa, aliye na shida ya mikosi, aliye na shida ya mihoma, aliye na tatizo yoyote, haya maji yatende makubwa.
Uba ufite ikibazo cya diyabete, uba ufite ikibazo cy'indwara, uba ufite ikibazo cy'imyaku, uba ufite ikibazo cy'ibihombo, uba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, aya mazi akora ibikomeye. Nywaho gatoya,
Kunywa kidogo, endelea.
bandanye unywaho. Turagushimye Mwami wanjye, turagushimye kubw'imirimo n'ibitangaza ukoze.
Asante Mungu wangu, asante maana ishara na miujiza unafanya.
Aya mazi atanguye gukora akazi mu nda z'abantu, amazi atanguye gukora akazi mu maraso afite indwara, amazi
Maji yanaanza fanya kazi, nabadilisha tumbo za watu. Maji yanaanza fanya kazi kwenye damu inayo magonjwa.
atanguye gukora akazi ku buzima bw'umuntu uwo ari we wese.
Maji yanaanza fanya kazi kwa maisha kila mmoja.
Izina ryawe rihabwe icyubahiro kandi rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu, amen.
Jina lako liheshimiwe tena liinuliwe. Jina la Yesu, amen.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu awabariki sana.
Ndagushimiye kuri Imana wabanye natwe, twabonye ukuboko kwawe, tubonye kugira neza kwawe, tubonye imbaraga zawe.
Asante maana uko Mungu, tumekuona, tumeona mkono wako, tumeona wema wako, muujiza wako.
Ndasengeye buri muntu wese wari muri kino kibanza, wari udukurikiranye kuri kamera, ngo umuhe umugisha.
Mbele kila mmoja aliye mahali hapa, tufuata kwenye kamera, mbariki.
Nitwongera kugaruka hano turi bazima, tuzashima izina ryawe rikomeye, kuko uri Imana yumva gusenga kwacu ndetse no kwinginga kwacu.
Kirudi nafasi hii, tatukuza jina lako, maana uko Mungu nasikia maombi yetu, maombi yetu, mapepo wa kisasi watumike.
Abadayimoni bo kwihora batesheje agaciro mu izina rya Yesu, amena.
Jina la Yesu, amen.